Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Acha tuamini tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neema uliotupatia Bwana. Mungu hakika nenda ukaseme nasi Bwana. Sawa sana inavyokupendeza Bwana. Mungu hakika uwepo wako uwe mahali hapa Bwana, ili wale ambao Kristo hajaumbwa ndani yao waumbwe Bwana, na wale ambao tayari Kristo ashaumbwa ndani yao wazidi kuelewa na tuzidi kufahamu Bwana kwamba wakati wa Israeli walikuwa wana mfalme, waliweza kufanya vyote na waliweza kuongozwa na mawazo yao na dhambi zao Bwana. Mungu tuonyeshe kuhusiana na huyu mfalme Bwana, nenda ukapatiane ufunuo Bwana huyu mfalme, na hata ufunuo huo Bwana uje katika vishindo na uje katika wokovu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Nenda ukatende, nenda ukaongee Bwana, kwa sababu hakuna mfalme mwingine isipokuwa Kristo Yesu Bwana, uliyempa mamlaka, uliyempa uwezo, uliyempa nguvu Bwana. Nenda ukajitukuze Bwana, na ni kwa jina lake Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amen. Tutaandika mfalme, hiyo kichwa chake mfalme. So tuangalie Judges, Waamuzi 17, Waamuzi 17, Waamuzi 17. Nasoma mstari wake ni wa 6.
17.
Yeah. 17:6.
Kitabu ni cha Waamuzi 17 mstari wake ni wa 6. Katika siku hizo Israeli hawakuwa na mfalme, kila mmoja akafanya kama alivyoona vyema machoni pake mwenyewe.
Yeah. Israeli hawakuwa na mfalme, hakukuwa na king, hakukuwa na mfalme. Na kama kuna mfalme, basi ina maana kila kitu ambacho mtu atataka kufanya ataongozwa na mawazo yake, kwa sababu ndani hakuna mfalme. So ukiangalia Israeli wakati huo, tutaangalia Israeli wakati huo na tutaangalia sasa pia. So tukiangalia wakati huo Israeli wa Old Testament, tandika Old Testament, Agano la Kale, hakukuwa na mfalme, walikuwa na mfalme katika kiti. So hao walikuwa wanaangalia a physical king, mfalme ambaye yuko katika kiti, mfalme ambaye yuko na kasri, mfalme ambaye watu watamuendea, mfalme ambaye anakaa alafu anatoa sheria, watu wafanye hivi, watu wafanye vile, watu wasifanye hivi. So Israeli walikuwa wanaongozwa na mfalme ambaye alikuwa kwa mwili. Mfalme alikuwa kwa mwili, na wakati huyu mfalme alikuwa akifa, huyu mfalme akiwa hayupo, then Waisraeli waliweza kurudilia maovu yao, waliweza kurudilia uchafu wao. So walikuwa wanaongozwa na mfalme. Mfalme ndiye alikuwa anaongoza. So hicho ni kiti kikiashiria ufalme, mfalme, alafu hili ni taifa. So mfalme akiwa kwa kiti, wanatenda yote, wanaenda vizuri, wanaenda katika njia za Mungu, mfalme akiwa kwa kiti. Alafu kukiwa sasa hakuna mfalme, nitafuta hiki kiti. Ukiwa hakuna mfalme, kila mmoja wao anafuata uzinzi, anafuata wizi, anafuata ulevi, anafuata chuki, anafuata dhulma, anafuata ufisadi, anafuata miungu mingine. Wanaenda tena mbali sana na amri za Mungu. Lakini tena kukiwa na mfalme, Mungu akiinua mfalme, kiti kiko hapa. Mungu akiinua mfalme, mfalme anawarudisha. Mfalme akikaa anaanza kulazimisha watu wafuate amri za Mungu, anaanza kutoa hukumu. Mfalme alikuwa anatoa judgment, anatoa hukumu. Mfalme alikuwa anatoa hukumu, anatoa judgment. Ukiiba, maandiko yanasema nini? Ukizini ufanye nini? Upigwe mawe hadi kufa. Mfalme alikuwa anaitia nguvu hiyo.
So wanarudi tena sasa katika njia za Bwana, wanarudi tena katika amri za Mungu, wanarudi katika utiifu wa amri za Mungu, kwa sababu mfalme kazi yake ilikuwa ni kurestrain, ni kuhakikisha kwamba watu wale ambao anawatawala wanatembea katika njia za Mungu. Hiyo ndio ilikuwa mojawapo ya kazi ya mfalme. Ndio maana maandiko yanasema mfalme alipokuwa hayupo, basi watu walirejelea uchafu wao, watu walitenda kile ambacho ni sawa katika macho yao. Agano la Kale lilikuwa hivi. So itakuwa tunaangalia kwa uwezo wa Mungu Agano la Kale, tukiangalia kwa Agano Jipya. Agano Jipya sasa hatuongei kuhusiana na mfalme ambaye yuko kwa kiti. Tunaongea sasa kuhusiana na mfalme ambaye yuko kwa moyo, ambaye kazi yake ni atawale viungo vyako. Huyu mfalme alikuwa anakaa nje kwa kiti, lakini hapa sasa ni mfalme ambaye anafaa akae katika nafsi yako, akae katika nafsi yangu, akae katika moyo wako, mfalme. Mfalme. Ili huyu mfalme, kama huyu mfalme alikuwa anaongoza Waisraeli, huyu mfalme sasa akiwa ndani yako, akiwa ndani yangu, aongoze viungo vya mwili wako, aongoze mawazo yako, aongoze miguu yangu, aongoze kazi za mikono yako. Huyu mfalme. Kama huyu mfalme hayuko, hali yako na yangu itakuwa kama ya hawa Waisraeli. Hapa kuna mfalme, wanaongozwa na mfalme. Hapa hakuna mfalme. Huyu ni mtu ambaye ana mfalme. Viungo vyake vitafanya venye yeye anataka. Hapa hakuna mfalme, no king. Hakuna no king, hakuna mfalme. Hapa kuna mfalme, hapa no king, hakuna mfalme. No king. Ni watu. Natumai unaona. So picha ya kwanza ni kiti cha mfalme ambaye anatawala, alafu kuna watu. Mfalme akiwa analazimisha kwa uwezo wa Mungu watu watembee katika amri za Mungu, na mfalme akiwa uwepo wa Mungu uko pale, kwa sababu mfalme atafanya ile kazi ambayo Mungu anataka, watatembea katika laini ya Mungu. Mfalme akiwa. Ya tu niyo tumesoma 17:6, sio? Kama hakuna mfalme, no king, walifanya yale ambayo mawazo yao na sawa katika macho yao yanawaambia tu wafanye. Na Methali inasema nini? Methali 14 mstari wa, weza isoma hiyo kwanza. Hii picha ya pili, tunaangalia picha ya pili kwa ubao, unaweza soma hiyo kitabu umesoma, alafu mwingine asome Methali 14 mstari wa 12.
Kitabu ni cha Waamuzi 17 mstari wake wa 6. Katika siku hizo Israeli hawakuwa na mfalme.
Katika siku hizo Israeli hawakuwa na mfalme. Angalia kwa ubao picha namba 2. Picha namba 2 kwa Agano la Kale. Alafu picha namba 2, 1, namba 2 kwa Agano Jipya, New Testament, New Testament. So tuangalie picha namba 2 kwa Agano la Kale.
Katika siku hizo Israeli hawakuwa na mfalme. Kila mmoja akafanya kama alivyoona vyema machoni pake mwenyewe.
Kila mmoja akafanya vile anaona sawa machoni pake penyewe. Ameoa akiona mwanamke ambaye ni bibi wenyewe, kwa sababu hakuna mfalme. Hakuna mfalme wa kuambia maandiko yanasema usizini. Ukizini tutakupiga mawe. Hakuna mfalme. Anaona bibi wenyewe anamkamata. Anaona bwana mwenyewe anamkamata. Anaona kitu cha mtu hafai kuiba, lakini hakuna mfalme. Oh, anaiba. Anaona kila mmoja anafanya, yani sawa, hakuna mfalme. Kila mmoja anafanya kile ambacho anataka. Wewe ona kama hakuna mfalme, utafanya nini? Utafanya kile ambacho unafanya. Ni sawa na watu wanaamini hakuna Mungu. Watu ambao wanaamini hakuna Mungu wanaweza fanya chochote. Anaweza zini na mnyama na asihukumike. Maana anajua hakuna Mungu. Anaweza iba, maana anajua hakuna nini? Hakuna Mungu. Anafanya kile ambacho kiko sawa kwa macho yake. Unaweza kuona venye mtu ambaye ana mfalme, hana hofu, hana haki, hana amri, hajui Yesu, hajui chochote, atafanya nini huyu mtu? Huyu mtu anakuwa mbaya zaidi ya mnyama. Maana hana mfalme wa kumuongoza. Angalia hiyo hali sasa.
Israeli hakukuwa na mfalme. Alafu angalia vile Israeli ilikuwa chafu, kwa sababu watu wanasema kuna Mungu sasa, wanafanya uovu. Angalia next hiyo.
Methali 14 mstari wa 12 inasema, iko njia
Ionekanayo.
ionekanayo
Iko njia ionekanayo
kuwa sawa machoni pa mtu,
kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia, Mungu anasema ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
So Mungu anasema iko njia ambayo inaonekana nzuri, njia inaonekana nzuri kwa macho ya mwanadamu, njia ambayo inaonekana nzuri kwa macho ya mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. So Waisraeli walipokuwa wana mfalme, walikuwa na kila mmoja anafanya kile kitu kiko sawa mbele ya macho yake, lakini si mbele ya macho ya Mungu. Lakini kukiwa na mfalme, walikuwa wanafanya kile kitu ambacho ni chema mbele ya macho ya Mungu, lakini sasa hakuna mfalme. Unaweza soma hizo vitabu viwili, hata tusikize ya kwanza alafu tutasoma ya pili tafadhali, ndio unganishe kwa uwezo wa Mungu.
Kitabu cha Waamuzi 17 mstari wa 6. Katika siku hizo Israeli hawakuwa na mfalme,
Katika siku hizo Israeli hawakuwa na mfalme,
kila mmoja akafanya kama alivyoona vyema machoni pake mwenyewe.
kila mmoja akafanya vile anavyoona sawa machoni pake mwenyewe.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Methali 14:12, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ni njia za mauti.
So Waisraeli walipokuwa wana mfalme, kila mmoja alifanya kile kilikuwa sawa machoni pake. Na Mungu anasema njia ambayo inaonekana sawa kwa macho ya mwanadamu, mwisho wake ni mauti. So maandiko yanaeleza kwamba walikuwa chini ya mauti. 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 Kwa sababu ukifanya kiovu, mshahara wa hiyo dhambi ni mauti. Na shida ni nini? Hakuna mfalme katika maisha yake. So katika Agano Jipya, picha ya pili kwa ubao, kama una mfalme, hakuna venye wewe unaweza kujiongoza. Hauna mfalme katika moyo wako, katika nafsi yako. Mfalme ambaye akayapo, hauna. Mkono wako utafanya uovu, miguu yako itafanya maovu, moyo wako utafanya maovu, mawazo yako yatakuwa maovu, njia zako zitakuwa mbaya, kwa sababu hauna mfalme wa kuongoza viungo vyako, mawazo yako. Unakuwa kingless. Unafanya vile ambavyo unavyotaka, unafanya vile ambavyo wewe unataka, unafanya vile iko sawa na machoni pako. Hii ni hali gani? Hii ni hali hatari kabisa. Na kwa sababu hakuna mfalme hapa, shetani wa mfalme. Shetani anaingia hapo na kiti chake. Shetani anatawala huyu mtu. Anatawala hawa na anatawala hawa. Utawala ni mbili, kingdom ni mbili, ya nuru na ya giza. Kama si nuru, ufalme wa giza uko ndani yako, basi ufalme wa nuru utakuwa ndani yako. Kama si ufalme wa nuru unakutawala, ufalme wa giza utakutawala ama utalitawala. So hii ni hali ambayo Mungu anakuonyesha. Mungu akasema kulikuwa hakuna mfalme. Anataka uone hiyo sura penye kila mtu alikuwa anafanya kila kitu ambacho ni sawa katika machoni pake. Hali hatari sana. Hali hatari sana. Unaweza soma Judges, Waamuzi 18 mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Waamuzi 18 mstari wake ni wa kwanza. Katika siku hizo Israeli walikuwa hawana mfalme. Kwa siku hizo kabila la Wadani walikuwa wanatafuta mahali pao penyewe pa kuishi, kwa sababu walikuwa hawajafika kwenye urithi wao miongoni mwa kabila ya Israeli.
Yeah. Mstari wa 19 1. Maandiko yanasema tu hakuna mfalme, hakuna mfalme, hakuna mfalme.
Waamuzi 19 mstari wa kwanza. Katika siku hizo Israeli hawakuwa na mfalme. Basi Mlawi mmoja aliyeishi sehemu ya mbali katika nchi ya vilima vya Efraimu akamchukua suria mmoja kutoka Bethlehemyuda.
Endelea.
Lakini suria wake akafanya ukahaba dhidi yake.
Naye akamwacha akarudi nyumbani kwa baba yake huko Bethlehemu ya Yuda, baada ya kukaa huko kwa muda wa miezi 4.
Mpaka hapo ni sawa. Huyu Mlawi, waona sasa picha kama hakuna mfalme. Maandiko anasema hakukuwa na mfalme, alikuwa na suria. Huyu suria akafanya ukahaba. Uweza kuona venye hii hali ya kutokuwa na mfalme. Huyu suria alikuwa atulie na huyu Mlawi. Walawi ni watakatifu, Walawi ni watu wasafi, Walawi ni watu ambao wanapatanisha watu na Mungu. Lakini kumbe kama hakuna mfalme, hata wale hao ambao wanaongozwa na Walawi hawaogopi, hawana hofu. Huyu suria amechukuliwa na Mlawi. Walawi ni watoto wa Abrahamu waliotoka kwa viuno vya Yakobo, yale makabila 12. Walawi wako hapo. Naamini Mungu ni watatu, mtoto watatu kwa Lea. Halafu amechukua suria. Suria hata hana hofu. Hana hofu kwamba nimeolewa na Mlawi. Walawi walikuwa wakubwa zaidi hata mapastors. So ni sawa na pasta aoe. Alafu huyu mmoja wa mke wa huyo pasta hana hofu, aende kufanya ukahaba, umalaya, ukahaba. Mke wa pasta ni kahaba. Maandiko yanasema ni kwa sababu gani? Hakukuwa na mfalme wa kutoa hukumu, wa kusema huyu apigwe mawe, huyu aondolewe, huyu hafai kufanya hivyo. Wengine wakiona wawe na hofu na wakumbuke amri ya Mungu, wanasema usizini. So mfalme alikuwa mtu wa maana. Mfalme alikuwa anashikilia taifa, king. Licha kuwa bado alikuwa na Walawi wachungaji, lakini bado waweza anza tena.
Kitabu cha Waamuzi 19 mstari wa kwanza. Katika siku hizo
Katika siku hizo
Israeli hawakuwa na mfalme.
Israeli hawakuwa na mfalme.
Basi Mlawi mmoja
Basi Mlawi mmoja
aliyeishi sehemu za mbali
aliyeishi sehemu za mbali
katika nchi ya vilima vya Efraimu
katika nchi ya vilima vya Efraimu
akamchukua suria mmoja
akamchukua suria mmoja
kutoka Bethlehemu ya Yuda.
kutoka Bethlehemu ya Yuda. So hata hiyo kumchukua huyu suria, huenda pia kuna dosari. Huenda pia kuna dosari. Nasema huenda pia kuna dosari hapo. Ni kwa sababu hakuna mfalme. Alafu maandiko anasema Mlawi mmoja akamchukua suria. Kwa nini nasema kwanza hakuna mfalme? Waisraeli walifanya sawa na machoni vile vyema na machoni pao. Kuna uwezekano mkubwa zaidi huyu Mlawi angefaa, angestahili kumchukua huyo suria. Mungu anaonyesha kama kuna mfalme, Mlawi anaanguka kwa kuchukua suria. Na huyu suria ni aina gani? Huyu suria nini anafanya ukahaba? Inamaanisha kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa nini hakiko sawa? Ni kwa sababu mfalme hayuko. Watu hawana hofu. Kama una mfalme ndani ya moyo wako, hautakuwa na hofu ya kuwa unahitaji maisha yako yako utupu, maisha yako yako ukiwa. Halafu unahitaji la kuwa na huyu mfalme ndani ya moyo wako, aongoze, atawale viungo na mili yako, akili yako.
Amen.
Makanisa sasa hivi hayana hofu mingi. Watu hawana hofu kwa sababu gani? Leadership, uongozi. Wachungaji wahubiri toba, hawa reinforce amri za Mungu zifuatwe. Mimba zinatolewa kanisani, family planning ziko kanisani, watu wanasikia neno la Mungu kwa wepesi, usherati uko kanisani. Kwa sababu gani? Hakuna mfalme katika makanisa hayo. Sisemi yote, lakini baadhi ya makanisa yako hivyo. Unaona hitaji la mfalme. Kanisa lazima kuwe na kiongozi kwa uwezo wa Mungu, ama viongozi ambao kwa uwezo wa Mungu wana reinforce. Viongozi wakiwa hawafundishi mafundisho ya Mungu, hawafundishi toba, hawafundishi amri za Mungu, hilo kanisa lazima litaanguka, maana limejengwa kwa mchanga. Kila mmoja atafanya vile anataka, kila mshirika atafanya vile anataka. Na wengi hawataki mfalme. Makanisa mengi ama washirika wengi hawataki mahali ambapo dhambi inakemewa, marekebisho yako hawataki, amri za Mungu zinasomwa na zinafuatwa, hawataki hiyo.
Ni wakati gani Waisraeli walikuwa wanafurahia? Ni wakati hakuna mfalme, no king. Picha ya pili kwa Old Testament, no king. Hapo wanafurahia mpaka Mlawi anaongeza mke suria. Kwa nini hakuna mfalme? So yafaa uangalie sana moyo wako, uchunguze sana moyo wako. Hauna mfalme, utake sana huyu mfalme, kwa sababu hawa walikuwa na njia ya mauti. Unaweza endelea na hiyo hiyo ulikuwa unasoma.
Waamuzi 19 mstari wake wa pili. Lakini suria wake akafanya ukahaba dhidi yake, naye akamwacha akarudi nyumbani kwa baba yake huko Bethlehemu ya Yuda. Baada ya kukaa huko kwa muda wa miezi 4, mume wake akaenda kumsihi ili arudi. Alikwenda na mtumishi wake na punda wawili. Yule mwanamke akamkaribisha nyumbani mwa baba yake. Baba yake alipomwona akamkaribisha kwa furaha. Baba mkwe wake, yaani baba yake yule msichana, akamzuia ili akae. Hivyo akakaa na huyo baba mkwe wake kwa siku 3, wakila, wakinywa na kulala huko. Siku ya 4 wakaamka mapema, naye akajiandaa kuondoka. Lakini baba wa yule msichana akamwambia mkwewe, ujiburudishe kwa kula kitu chochote, ndipo aweze kwenda.
Waweza ruka mpaka 23.
Waamuzi 19 mstari wa 23. Maandiko yanasema, yule mwenye nyumba akatoka nje na kumwambia, hapana, ndugu zangu, msiwe waovu namna hii. Ninawasihi, kwa kuwa huyu mtu ni mgeni wangu, msifanye jambo hili la aibu.
Walikuwa wanafanya jambo gani? Unaweza kuanza 10, unaweza anza 20.
Waamuzi 19 mstari wa 20. Yule mzee akawaambia, amani iwe kwenu, karibuni nyumbani mwangu, nitawapa mahitaji yenu yote, msilale katika uwanja huu wa mji. Hivyo wakamwingiza nyumbani mwake.
Huyu Mlawi mwisho wa siku alimchukua ule suria wake, alafu akawa wanaelekea nyumbani kwake, wanaelekea nyumbani kwao, lakini hawakufika on time, wakabidi watulie mahali, alafu akapata Msamaria mwema akawachukua, akamwambia sasa njooni nyumbani kwangu. Huyu Mlawi na suria wake waende kwake, wasilale huko nje. Endelea.
Hivyo akawaingiza nyumbani mwake na kuwalisha punda wake. Baada ya kunawa miguu yao, wakala na kunywa. Walipokuwa wakijiburudisha, watu waovu wa mji huo wakaizingira ile nyumba, wakagonga mlango na kusema na yule mzee mwenye nyumba.
Yule mzee aliyowakaribisha, sasa watu waovu hawa watu wanaitwa the Benjamite, kabila ya wa Benjamin. Endelea.
Wakaizingira ile nyumba, wakagonga mlango na kusema na yule mzee mwenye nyumba, mtoe nje yule mtu aliyeingia kwako, tupate kumlawiti.
Ni wanaume wanataka kumlawiti huyu Mlawi. Hii ni kabila ya Benjamite, wamewazunguka yule aliyowakaribisha. Ni kama walikuwa wanachunguza, kuna mgeni Mlawi ameingia kwa yule mzee. Sasa mioyo yao ilikuwa imejaa wanaume kwa wanaume, ushoga ulikuwa unaendelea hapa, ushoga wa juu sana. Ni kwa sababu kuna mfalme, ushoga unatawala. Wanaona Mlawi mgeni ameingia katika nyumba ya huyu mzee, wanachunguza, wanasema kuna Mlawi ameingia pale, kuna mgeni ameingia pale. Wanataka wamlawiti, wambake kwa kumtumia sehemu yake ya nyuma. Ni kwa sababu gani? Hakuna mfalme. Na hii ni kabila ya moja wapo ya Israeli, Benjamites. Hakuna mfalme. Usione kama una mfalme utafanya ulawiti, utafanya ushoga, utafanya. Hamna mfalme katika moyo wako. Masturbation itakuwa si kitu cha kuongea kwa sababu hawa ni Benjamites.
Watu ambao wametoka kwa kiuno cha Abraham, kiuno cha Isaka, kiuno cha Yakobo na Mlawi mwenzao, mmoja wao wa kabila lao. Endelea.
Yule mwenye nyumba akatoka nje na kuwaambia, hapana, ndugu zangu, msiwe waovu namna hii. Ninawasihi kwa kuwa huyu mtu ni mgeni wangu, msifanye jambo hili la aibu. Tazameni, hapa yupo binti yangu ambaye ni bikira na suria wa huyu mtu. Nitawatoleeni hawa sasa, mkamtwae kwa nguvu na kuwafanyia lolote mtakalo. Lakini kwa mtu huyu msimfanyie jambo ovu hivyo. Lakini wale watu hawakumsikia. Hivyo yule mtu akamtoa yule suria wake nje kwa wale watu.
Yule Suria ambaye alikuwa ameolewa na Mlawi, huyu baba akamzuia Mlawi. Alafu akamtoa yule Suria, yule ambaye amefanya ukahaba, akamtoa kwa hii kabila ya Benjamin. Wavulana wengi wamezunguka ile nyumba. Huyu Suria akatolewa. Hakuna mfalme. Walimfanya nini Suria?
Lakini wale watu hawakumsikia. Hivyo yule mtu akamtoa yule suria wake nje kwa wale watu. Nao wakambaka na kumnajisi usiku ule kucha mpaka asubuhi.
Wakambaka usiku, kuanzia usiku ule mpaka asubuhi. Huyu Suria anabakwa. Ni kwa sababu gani? Hakuna mfalme, hakuna hali mbaya kabisa. Mungu anatuonyesha, yani hali ya kuchukiza kabisa. Mungu alikuwa anafanya nini akiwa mbinguni? Anaangalia watu wanambaka. Wanaanza pengine saa 1, saa 2, saa 3 bado wanabakwa, saa 4, saa 5 Mungu anaangalia tu, Mungu anaangalia, Yesu Kristo anaangalia, malaika wanaangalia, wazee 24 wanaangalia, wanaomboleza kwa kile kitendo ambacho kinafanyika duniani. Na wanaume wanajali kwani? Hawajali, hawana mfalme. Ni zaidi ya wanyama. Mtu ana hofu ya Mungu, hana mfalme. Magugu yaliyopandwa na ibilisi shetani. Hata yualia pengine ameishiwa na nguvu. Anambia jamani mtaniua. Bado naona wanaume tu wanaendelea, nipishe, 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 wanaendelea masaa, saa 8, saa 9, saa 10, bado wanaendelea kumbaka huyu mwanamke. Watu wana hofu. Mtu ambaye ana mfalme ni shetani mkubwa sana. Sio yafaa nione hino hali bila mfalme. Ni hata kama hujafanya utayafanya. Nione yale ni mbaya niichukie kwa moyo. Alafu nimlilie Mungu. Mungu, kuna ule mfalme ambao utamleta. Nipatie huyu mfalme kwa uwezo wa Mungu, mpokee. Umpokee. Na kuhakikishia watu wanafanya hivi ni watu ambao hawakuwa na mfalme ndani ya mioyo yao. So kama una mfalme, wewe uko katika mojawapo ya wanaume ambao wanambaka huyu Suria. Hata ifike saa 11 unaona hata aongei sasa, hana nguvu. Bado hauna mfalme, utataka mwingine akupishe kufanya hicho kitendo pia. Ni kwa sababu hauna mfalme, heartless. Unakuwa kama mnyama. Endelea.
Ulipoanza kupambazuka, wakamwachia aende.
Kulipoanza kupambazuka, wakamwacha aende.
Alfajiri yule mwanamke akarudi kwenye ile nyumba
Alfajiri yule mwanamke akarudi kwa ile nyumba
bwana wake alikokuwa, akaanguka chini mlangoni, akalala pale hata kulipopambazuka.
bwana wake alipokuwa, akaanguka chini mlangoni, akalala pale hata kulipopambazuka.
Bwana wake alipoamka asubuhi na kufungua mlango wa nyumba
Bwana wake alipoamka asubuhi na kufungua mlango wa nyumba na kutoka nje.
na kutoka nje ili kuendelea na safari yake,
Mpaka hapo kidogo. Pia saa zingine nafaa makini hapa. Huyu Suria alipanda mbegu. Hapa kwa makini. Huyu Suria alipoolewa na ule Mlawi alitaka ukahaba. Alitaka kulala na wanaume. Inafika wakati hii kiu yako ya kutaka kulala na wanaume pia utakuja kuilipa na wanaume. So tuwe makini sana, niangalie katika saidi zote. Niangalie kweli kama mimi nataka niendelee kufanya uovu, sawa? Mungu itafika time atakuachilia tu kwa uovu zaidi. Sasa alikuwa anafanya umalaya huko. Muda ukafika sasa, kimeumana. Mzee anasema we Mlawi sitakutoa. Wewe ambaye ulikuwa unafanya umalaya, toka sasa. Toka uende ukafanya umalaya wako huko. Hiyo mbegu si alipanda hata huko. Anaivuna sasa.
Licha kuwa naivuna kwa uchungu. Niangalie sana, nisiangalie tu wanaume ni wabaya. Huyu mwanamke pia ni mbaya. Alikuwa anapanda bila, hakuna mfalme, anatoka anajiiba, anaenda anafanya umalaya, anarudi kwa huyu mwanaume Mlawi. Alafu anajitoa tena, anafanya umalaya. Mungu anasema dhambi yako itakupata. Dhambi yako itakupata. Na dhambi yake inampata hapa. Anabakwa kuanzia usiku mpaka alfajiri. Hiyo sio alikuwa anataka. Basi anapeanwa. So niangalie sana. Niko naona sina mfalme na bado naendelea na uovu hapa na pale, basi jua huo uovu. Mungu kuna siku atakuachilia uende kwa huo uovu kabisa kabisa. Kabla hujaingia katika ziwa la moto, kabla hatujaingia katika ziwa la moto, Mungu anataka tupatane haraka. Dhambi yetu isitupate kama ya huyu Suria. So kwa upande mmoja umuone hurumu, kwa upande mmoja uone hao watu wa Benjamin ni waovu, na kwa upande mwingine uone huyu Suria kile ambacho alikuwa anakifanya huku ndo analipwa pia. Tuendelee.
Bwana wake alipoamka asubuhi na kufungua mlango wa nyumba na kutoka nje ili kuendelea na safari yake, tazama, yule suria wake alikuwa ameanguka pale penye kiingilio la nyumba na mikono yake ilikuwa kwenye kizingiti cha chini. Akamwambia yule suria, "Inuka twende," lakini hakujibu.
Akamwambia yule Suria, amka twende, lakini hakujibu.
Yule bwana akamwinua akampandisha juu ya punda wake,
Yule bwana akamuinua akamweka kwa punda wake,
wakaondoka kwenda nyumbani.
wakaondoka kwenda nyumbani. Endelea.
Alipofika nyumbani, akachukua kisu
Alipofika nyumbani, akachukua kisu huyu Mlawi
na kumkatakata yule suria
na kumkatakata yule suria. Kumbuka hakuna mfalme, kila mmoja anafanya kile kitu ambacho anaona ni sawa. Akamkatakata yule suria
kiungo kwa kiungo, sehemu 12.
kiungo kwa kiungo, sehemu 12. Kwa nini alikuwa anamkata? Anamkata kwa sababu huyu suria tayari ashakufa. Hakuwa anamkata akiwa hai, elewa. Alikuwa anamkata kwa sababu alikuwa tayari ashakufa. Sawa. Alipotoka kwa mlango akampata amelala, mkono uko hapo kwa singizi kiti, akamwita amka twende, amka twende, haitiki. Akambeba hivyo hivyo akamweka kwa punda wake. Huyu alikuwa ashakufa tayari. Hamkati kama yuko hai. Baadaye ukipata muda utaisoma yote, utaona akituma hizo akieleza kuhusiana na kile kilichofanyika. Alikufia pale pale mlangoni, pale pale katika ule mji alifia hapo. Ndio akambeba sasa kama maiti. Kaenda nyumbani akaanza kukata kila kiungo, alafu atume kwa wale makabila 12 ya Israeli, alafu aeleze. Unaweza endelea? 29.
Alipofika nyumbani, akachukua kisu na kumkatakata yule suria kiungo kwa kiungo, sehemu 12, na kuvipeleka hivyo vipande katika sehemu zote za Israeli. Kila mmoja aliyeona akasema, jambo la namna hii halijaonekana wala kutendeka tangu Israeli walipopanda kutoka Misri. Fikirini juu ya jambo hili, tafakarini juu ya jambo hili, tuambieni tufanye nini?
Yeah. Huyu Mlawi akakata alafu akapeleka. Kuona kiungo mkono, kuona kichwa, kuona mguu. Waisraeli wakasema hili jambo halijawahi kufanyika Israeli. Ni kwa sababu gani linafanyika? Ni kwa sababu hakuna mfalme. Hakuna mfalme. Waisraeli walikusanyika wakasema haiwezekani. Huo akaitwa akaeleza akaeleza, wakasimama kabila 11 ikawa inapigana na kabila moja la Benjamin. Waliuana kweli, kabila Benjamin ikawa almost inaondolewa katika kabila 12 ya Israeli. So uwezo na madhara ya mji ambao hauna mfalme, no king, na ni mengi ambayo yalikuwa yanafanyika. Weza angalia pia wewe hapa Agano Jipya, hii picha ya pili, kama una mfalme. Hii ndio sura Mungu anakuwekea. So tunaweza angalia Yohana 8 mstari wa 34, Yohana 8 mstari wa 34.
Kama una mfalme, dhambi itakutawala, dhambi itakutawala. Na utakuwa na hofu. Utaolewa na babu mzee kwa sababu ya pesa, utazini na nyanya. Kuna watu hata wanabaka wanyanya, watu wanabaka watoto. Unashindwa, alianza vipi, alifikiria nini? Maandiko anasema rudi kwa maandiko. Wakati hakuna mfalme katika moyo wako utafanya lolote. Mtu ambaye ana Kristo ndani ya moyo wake, ana hofu ya Mungu, anafanya chochote kile. Sasa ni ujue, usishtuke. Wale waliokoka wasishtuke, na wale hawajaokoka ujue asili yako haijaamka, opportunity haijatokea. Nafasi ikitokea waweza kufanya pia kama hao ambao wanafanya. Utake mfalme, utake kuwa tofauti.
Yohana 8 mstari wa 34. Yesu akajibu, amina amina nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi, Yesu anasema ni mtumwa wa dhambi. So kila mtu ambaye anatenda dhambi, Yesu anasema ni mtumwa wa dhambi. So Waisraeli walikuwa watumwa, kama hakuna mfalme wanakuwa watumwa. Kile kitendo ambacho wamekifanya, wanasema hii tendo halijawahi fanyika Israeli. Tangu tutoke Misri mpaka sasa hivi halijawahi kufanyika. Kwa nini? Utumwa. Bila mfalme unakuwa slave. Slave of sin, mtumwa wa dhambi. Dhambi inakaa ndani ya moyo wako, dhambi inakutawala. Dhambi inakwambia zini hapa. Dhambi inakwambia ua hapa. Dhambi inakwambia mtukane hivi. Dhambi inakwambia usijali. Dhambi inakwambia usiheshimu mamlaka. Dhambi inakwambia mpige mnyama teke, hata hajakufanyia chochote. Dhambi inakwambia mpige yule jiwe. Dhambi tu ndio inakwambia, inakwambia, inakwambia kwa sababu ndani ya moyo wa mtu hana mfalme. Dhambi inakwambia fanya masturbation. Dhambi inakwambia angalia pornografia. Dhambi inakwambia fanya hivi. Unafanya, unafanya kwa nini? Kuna mamlaka ndani ambayo hayotokani na Mungu na hakuna mfalme. Dhambi inakutawala. Maandiko yakisema hakukuwa na mfalme, halafu inaeleza uovu. Hakukuwa na mfalme, uovu. Inamaanisha huyu mfalme ndio alikuwa anazuia uovu. Mfalme ndio alikuwa anazuia. Na kama una mfalme hauwezi zuia uovu. So utakuwa slave wa mtumwa na wa mtumwa wa dhambi. Maana hakuna mfalme. Unafikiri ni kwa nini watu wanachukia amri za Mungu? Hawazitaki. Na ukianza kuhubiri tu wanakuambia hapana. Wewe unipeleka kwa matendo wewe. Ni asifu watu wakiokolewa tupei matendo ya Yesu Kristo. Kwa nini hawataki? Ni kwa sababu ndani hakuna mfalme na kuna ibilisi ndani. Kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Ni kwa nini watu wengi wakianza ingieni katika maombi, ingieni katika kufunga, ingieni katika kumtafuta Bwana ili nafsi ziokolewe. Kwa nini wao unaona uzito? Unaona ni uzito. Ni kwa sababu hiyo ndio asili ya mtu ambaye ana mfalme. Mtu anatosheka katika ile hali yake ya uovu. Hakuna mfalme. Nani ananiongoza? Nani anakuongoza? Ibilisi anaitwa Prince of the Air. Prince of the Air. Kama Yesu Kristo yuko ndani kama mfalme, huyu ibilisi anakuwa mfalme na anakuzuia. Anakuzuia. Ni mpaka uone huyu ibilisi ni muovu na simtaki, ananifanya mtumwa wa dhambi. Nataka mfalme wa haki ambaye ni Yesu Kristo. Na hivyo ndio Yesu anasema. Pia ukiangalia Warumi 5:21, hilo andiko tumesoma la mwisho ni kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, unakuwa slave of sin.
Warumi 5 mstari wake wa 21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala kwa njia ya mauti,
Dhambi inatawala. Dhambi inatawala. Ili kwamba dhambi ilivyotawala katika njia ya mauti, dhambi inatawala. Dhambi ina mamlaka. Ni kwa sababu hakukuwa na mfalme wa Israeli, dhambi inatawala. Wanafanya kile kitu ambacho ni sawa katika macho yao. Dhambi inatawala.
vivyo hivyo neema iweze kutawala kwa njia ya kuhesabiwa haki,
Vivyo hivyo neema iweze kutawala kwa njia ya kuhesabiwa haki,
hata kuleta uzima wa milele
hata kuleta uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu.
katika Yesu Kristo Bwana wetu.
So dhambi iko na nguvu.
Inachukua nafasi ya utawala katika moyo, unakuwa mtumwa wa hiyo dhambi, kwa sababu hakuna mfalme. Hakuna mfalme. Dhambi iko na mamlaka, inakutawala, inatawala kila kiungo chako. Kila kiungo chako inatawala paka mawazo yako. Inatawala paka kile ambacho wataka kukifanya, paka desire zako, matamanio. Ndio kusoma Biblia inachokesha, lakini kuangalia simu mambo machafu machafu kidogo inafurahisha. Dhambi inatawala, inakuchagulia desires ambazo wewe unafaa uzifate, kwa sababu hakuna mfalme. Hakuna mfalme. Na hiyo ndio iko paka sahihi na inaendelea paka sahihi kwako. Hauna mfalme, dhambi inakutawala. Romans 7 unaweza soma. Na dhambi ikikutawala utafanya kile kitu ambacho hutaki. Unaweza soma 15.
Kitabu cha Warumi 7 mstari wake wa 15. Sielewi nitendalo, kwa maana lile ninalotenda sielewi nitendalo, kwa maana lile ninalotaka kulitenda
Sielewi nitendalo, lile ninalotenda. Sielewi nitendalo, lile ninalotaka kulitenda. Na anasema silitendi,
silitendi, lakini ninalotenda lile ninalolichukia.
lakini ninalotenda ni lile ninalolichukia. So dhambi tumeona kwa Warumi 5 mstari wa 21. Dhambi inatawala. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa. So huu mwili wako na viungo vyako, kama una mfalme, unakuwa unatawaliwa na dhambi. Warumi 5 mstari wa 21. Dhambi ilitawala. So dhambi na iliyo katika moyo inaanza kutawala mikono, miguu, macho, masikio. Nataka nisikie nini? Nataka nisikie umbea sana. Nataka nisikie matusi sana. Nataka nisikie nyimbo za ulimwengu. Ndio zinatosheleza nafsi yako. Ni kwa sababu wewe ni mtumwa wa dhambi. Ndani hauna mfalme, na dhambi inakutawala, dhambi inakupanga, dhambi inakutumikisha. Kuna watu hawataki kufanya masturbation, lakini wanajipata wanafanya masturbation. Wanasema hii ni ya mwisho, sitaki kusini hapa. Anajipata anazini. Kila ambacho hataki kufanya, maandiko anasema anajikuta anafanya, ni kwa sababu kuna utawala ndani yake. Kuna utawala wa giza, kuna prince of the air ambao ni devil, anatawala viungo vyake. Hataki kwenda kwa waganga, lakini anajipata yuko kwa waganga. Hajiwezi. Ndio hawa wanasumbuka tu. Kuna mwanaume pale Mlawi ameingia, huyu Mlawi tutampata vipi? Huyu Mlawi ataondoka. Jamani, hata tuzunguke hilo nyumba. Wanasumbuka, tuna kitu ambacho anataka kukifanya. Ni kichafu mbele za Mungu, ulaiti, usoga. Yaani unasumbuka walali usiku mzima, walali, wanafikiria wanazunguka ile nyumba wafanye usoga. Wanasema ule Mlawi mpaka tumpate. Kuna kitu ambacho dhambi itakufanya utamani. Na si kizuri, kiovu. Ya 15 inasema hivyo, 16
Warumi 7 mstari wake wa 16. Basi kama ninatenda lile nisilotaka kutenda, ni kwamba ninakubali kuwa sheria ni njema, lakini kwa kweli si mimi tena nitendaye
17. Kwa kuwa si yeye anayetenda lile asilolitaka, bali ni ile dhambi ikaayo ndani.
lile nisilotaka, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
So kama hakuna mfalme, inamaanisha kuna dhambi ambayo inakaa ndani. No king, basi kuna sin. Sin David, sin Caro, sin imekaa katika huo moyo. No king, sin inakaa hapa. Sin, dhambi inaweza kutawala. Sin ni dhambi. Inaweza kutawala mkono, inaweza kutawala miguu, macho, mwili mzima inatawala. Hakuna mfalme, dhambi inakaa hapo inatawala. Unakuwa mtumwa wa hii dhambi. Dhambi inataka nini? Dhambi inataka maovu. Dhambi inataka uende kinyume na amri za Mungu. Hiyo ndio dhambi imekaa hapo. Dhambi itakufanya usini. Mungu anasema usizini. Dhambi inataka usini, itakwambia usini. Mungu anasema usiibe. Dhambi inasema iba. Dhambi iko ndani inakwambia nenda uibe. Mungu anasema waheshimu wazazi. Dhambi inakwambia usiwatii wazazi wako. Wewe pia uko na sauti. Dhambi inakwambia hivyo. Alafu dhambi inakwambia nataka sasa ufanye, unafanya. Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Dhambi inasema kuwa na miungu mingine. Na kwenda kwa mganga si vibaya, kuna majini pia wazuri. Dhambi inakupeleka kwa waganga. Dhambi inakwambia usiseme uongo. Samahani. Mungu anakuambia usiseme uongo. Mungu anakuambia usiseme uongo. Dhambi inakwambia Sema uongo kwa sababu dhambi iko ndani yako. Hauna nguvu, hauna nguvu. Dhambi inakwambia sema, na unajipata siku haijaisha umesema uongo, umesema na umesema. Na unasema ukiwa dhamira zako ziko wazi, unajua hapo unadanganya, lakini hauna nguvu. Nani anakutawala? Sini inakutawala kwa sababu hakuna king, dhambi inatawala. Naona. So hiyo ndio hali ya mwenye dhambi. Sitaki kudanganya, unajipata umedanganya. Kwa nini? Dhambi ndio mfalme wa maisha yako. So usishtuke ukiona mtu ambaye ana Kristo matunda yake ni machafu kuendelea. Jua tu mtu ambaye ana king, dhambi ndio inamtawala. Na usicheze na watu kama hawa. Usicheze na mtu ambaye hana mfalme ndani yake. Inabidi uelewe vizuri sana ya huu utumwa. Naweza endelea?
18. Kwa maana ninafahamu kwamba hakuna jema lolote likaalo ndani yangu, yaani katika asili yangu ya dhambi. Kwa kuwa nina shauku ya kutenda lililo jema, lakini siwezi kulitenda.
Nina shauku ya kutenda jema lakini siwezi. Nataka nitende jema lakini hauwezi. Kwa nini? Wewe ni mtumwa wa dhambi. Hauna mfalme. Endelea.
Sitendi lile jema nitakalo kutenda, bali lile baya nisilotaka ndilo nitendalo.
Lile baya ambalo hautaki, lile jema unataka kutenda ulitende. Unajipata lile baya unalitenda. Lile dhambi inakutumikisha. Umekuwa mtumwa wa ile dhambi. 19.
Sitendi lile jema nitakalo,
Sitendi lile jema nitakalo. Nataka nitende jema. Nataka nitende jema. Lakini hautendi lile jema utakalo.
sitendi lile jema nitakalo kutenda, bali lile baya nisilotaka ndilo nitendalo.
Naam. Bali lile baya usilotaka, lile baya usilotaka. David ndio unajipata unatenda. Lile baya usiotaka kutenda, unajipata unatenda. Kwa nini? Uko chini ya utumwa wa dhambi, chini ya utawala wa dhambi. Wewe ni mtumwa wa dhambi. Mtu yote ni mtumwa wa dhambi. Utafanya nini katika wale utumwa? Utangoja jua tena lizame? Utangoja jua lingine tena lizame juu yako katika utumwa huu? Na wakati nafsi yako ikichukuliwa wakati wowote na ikwa milele katika ziwa la moto. Tutasoma 20.
Basi kama ninatenda lile nisilotaka kutenda,
Basi kama ninatenda lile nisilotaka kutenda,
si mimi tena nifanyalo hivyo,
si mimi tena, si wewe tena unalotenda hayo,
bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu.
bali ni ile dhambi ikaayo ndani yako. So ukiona mtu anafanya masturbation sawa, na hataki, lakini anajipata anafanya, ama anazini, anafanya usherati, uzinzi, lakini hataki hata uzinzi wa macho na kuangalia hata pornografia, lakini anasema nitaachaje hii, nitaachaje hii? Ujue ndani yake hakuna mfalme, na dhambi ikao ndani yake ndio inamtawala. Dhambi aliyoirithi kutoka kwa baba anaitwa Adamu, hiyo ndio inamtawala. Mtu yuko chini ya kifungo, mtu anahitaji mfalme. Dhambi iko na nguvu. Angalia Mariko, dhambi iko na nguvu, usicheze na dhambi. Dhambi iko na nguvu, usicheze nayo. Usifikirie nitasikia neno pengine hali yangu itakuwa tu hivyo kesho, nitasikia neno kesho kutwa. Dhambi iko na nguvu, usicheze nayo. Sasa hapo uambiwe umeletwa mtu mwenye kifua kikubwa, mwenye miguu mikubwa, jitu jikubwa kabisa, unaambiwa pigana naye. Unasema acha nipigane naye leo, alafu hata kesho nije nipigane nalo, alafu kesho kutwa nije nipigane nalo. Utasema hivyo? Utasarenda ama utakimbia. Utakimbia mbio kabisa, kwa sababu unajua hapa nikimpata nafasi litaniua ili jitu. Dhambi ni kubwa zaidi ya hiyo. So ukiwa unasema hata nijaribu kupigana naye ni sawa na kukaa hapo, unajidanganya. Dhambi huwezi pigana nayo. Dhambi ni jitu lenye miraba. Linakutumikisha, linakutumikisha, linakutumikisha. Mwisho siku linakuchukua, linakukunja kunja, linakutupa katika ziwa la moto. Alafu inacheka, oh, inacheka. Hilo pia dhambi linatupwa kwa ziwa la moto. Niko na jitu limeinuka hapa la kupigana mimi na mimi sina Sistahili, hatustahili kupigana. Sitataka kupigana nalo, nitakimbia. Ndio Mungu anasema dhambi ni ya kuikimbia mbio sana. Nivyo unasikiza sermon hapa, ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo ya kiroho. Haukimbii. Marko 3 unaweza anza mstari wa 27.
Kitabu ni cha Marko 3 mstari wa 27. Hakuna mtu yeyote awezaye kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu
Hakuna mtu yote awezaye kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu
na kuteka nyara mali zake
na kuteka nyara mali zake
asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu,
asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu,
ndipo aweze kuteka nyara mali zake.
ndipo aweze kuteka nyara mali zake. Yesu alikuwa anaeleza kuhusiana na ufalme. Alikuwa anaeleza kuhusiana na ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Vile unapokuwa katika ufalme wa giza, sawa, hauwezi kutoka. Maanake ibilisi ako na nguvu, amekukamata. Ibilisi ni mfalme wa anga wa giza, amekukamata na ako na nguvu zaidi yako. Dhambi inakutumikisha iko na nguvu zaidi yako. So hautawahi kuishinda dhambi. Yesu anasema hauwezi kuifunga dhambi alafu uteke nyara vitu vyake. Yaani ni sawa na kusema mimi najua dhambi iko kwa moyo na mimi kuna siku nitabadilika. Inamaanisha utashika hii dhambi, utamshika shetani, umfunge funge, alafu uanze kuondoa uzinzi, niondoke kwa uzinzi, nitabadilika katika chuki, nitabadilika katika mafarakano, nitabadilika katika ulevi, sitaiba tena, nitabadilika. Hauwezi kujibadilisha, hauwezi kuishinda dhambi, hauwezi kumfunga ndio uteke nyara vitu vyake. Kuteka nyara vitu vyake ni kujiweka huru pia. Nimekuwa mtumwa wa hii, nitafanya nini? Ni surrender, siwezi kuifunga hii dhambi, siwezi kumfunga ibilisi. Sitaki tena jua lizame tena nikiwa tena katika hali ya hii dhambi ndani ya moyo, na imenishinda sasa. Nahitaji huyu mfalme. Hivyo tu. Kwa sababu uishindi, Yesu anasema hivi exactly, hautaishinda. Hautaweza kubadilika hata siku moja kwa kufunga dhambi na kuishinda na kubadilika kutoka kwa uongo, kutoka kwa uzinzi, hauwezi. Nihukumike, sitaki tena nije kusikia sermon nyingine kama hakuna kitu ambacho Mungu amebadilisha kwa kile ambacho nimesikia katika sermon hii. Sitaki nije tena nikae hapa tena nisikize sermon nyingine kama hii sermon tayari haijaniondoa, haijaninyenyekeza, nione hitaji la huyu mfalme. Sitaki tena niendelee kujaza kichwa changu na maarifa ya Mungu na hekima ya Mungu sijae kwa kichwa. Mungu sijae kwa moyo na zifanye kazi sasa kwa moyo, kwa moyo kwamba huwezi dhambi uishindi. Imekutumikisha, ikikwambia utafanya masturbation utafanya, siku haitapita. Ikikwambia kesho utafanya mara pili utafanya mara pili. Ikikwambia kesho utazini, lazima utazini, utazini, huwezi mfunga. Yesu ndio anatoa mfano. Ndio maana nashuka 28.
Amina, amina nawaambia,
Amini amini nawaambia,
dhambi zote na makufuru yote ya wanadamu.
dhambi zote, anaongea kuhusiana na dhambi. Kumbe alikuwa anaongea kuhusiana na dhambi. Kwa sababu ameongea kuhusiana na mtu mwenye nguvu, huwezi kumpora, lazima umfunge ndio umpore. Na kama una nguvu huwezi kumfunga. Chini anaongea kuhusiana na dhambi.
Amina nawaambia, dhambi zote na makufuru yote
Amini nawaambia, dhambi zote na makufuru yote ya wanadamu yatasamehewa,
ya wanadamu yatasamehewa, lakini yeyote anayemkufuru Roho Mtakatifu
lakini yoyote anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe,
hatasamehewa kamwe, atakuwa na hatia ya dhambi ya milele.
atakuwa na hatia ya dhambi ya milele. So Yesu anachanganya hivi vitabu viwili, anaongea kuhusiana na mtu ambaye ni mwenye nguvu, alafu anaongea kuhusiana na dhambi. So Yesu alikuwa anamaanisha nini? Huyu mtu mwenye nguvu ni nani? Ibilisi. Huyu mtu mwenye nguvu ni nini? Dhambi. Haumwezi. Nisifikiri nitasikia sermon kila nasikia nizidi kujibadilisha. Ni usarenda, hauna king, hauna mfalme. Na utafanya dhambi itakufanya ufanye kila kitu ambacho dhambi inataka. Hauwezi kumfungua huyo mtu mkubwa.
Unafikiri ni kwa nini pale feri wamekaa mabouncer, watu wenye vifua vikubwa? Unafikiri ni kwa nini wamekaa watu wenye vifua vikubwa?
Mtu akisumbua hawezi kumdhibiti.
Yeah, ili mtu akisumbua waweze kumdhibiti, kumuhandle vizuri, kwa sababu anajua watu wakubwa wako na nguvu nyingi na watu wengi hawana mili mikubwa. Sasa wale watakuwa wanaingia feri ni wadogo zaidi ya wale ambao wanalinda feri. Sasa kutakuwa na usalama, huo ndio usalama wao. Lakini wakiweka watu wembamba kama mimi, alafu watu wakubwa ndio wako pale, watavunja ule mlango na hatazuilika. So wanaweka watu wakubwa wakubwa. Mimi nikiweka mwili wangu pale kiamua songa huko, hata singoje niambiwe mara pili, nishasongea kitambo nimekaa. Kwa nini? Yesu anasema mtu mkubwa lazima uwe na nguvu zaidi yake ndio umfunge, alafu mpore silaha zake.
Amina.
Na hakuna mtu mkubwa zaidi ya dhambi. Hakuna mtu mkubwa zaidi ya dhambi. Dhambi ilimwangusha shetani mbinguni kutoka juu. Dhambi iliangusha Adam. Waelewa?
Kuamsha malaika.
Iliangusha malaika Atad na ikaangusha malaika wengine pia baadaye. Waliacha makao yao, wakaona watoto wa Adamu ni warembo, wakaacha makao yao, wakajichukulia katika ndoa. Dhambi. So si kitu ya kungoja jua lizame tena, ni kitu cha kusema kile ambacho nahitaji, si kujibadilisha. Nahitaji mfalme.
Amen.
Nahitaji mfalme tu.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio, acha tuangalie Mathayo. Mathayo 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu ni cha Mathayo 2 mstari wake wa kwanza. Baada ya Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehemu
Baada ya Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehem huko Uyahudi,
huko Uyahudi, wakati wa utawala wa mfalme wa Herode,
wakati wa utawala wa mfalme wa Herode,
wakati wa utawala wa mfalme Herode,
wakati wa utawala wa mfalme Herode,
wataalamu wa mambo ya nyota
wataalamu wa mambo ya nyota kutoka mashariki
kutoka mashariki walifika Yerusalemu
walifika Yerusalemu
wakiuliza, yuko wapi huyo aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
wakiuliza, yuko wapi? Wataalamu wanauliza kwa Agano la Kale, yuko wapi huyo aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tumeona nyota yake
Kwa maana tumeona nyota yake ikitokea mashariki, nasi tumekuja tumwabudu huyo mfalme.
ikitokea mashariki, nasi tumekuja tumwabudu.
Hawa wise men, hawa mamajusi waliishi bila mfalme, waliishi bila mfalme, waliishi bila mfalme.
Mamajusi.
Siku zinaenda, miaka inaenda, miaka inaenda. Walipoona nyota ya Yesu Kristo, walisema kuna nyota imeonekana pale pale, imeonekana Yerusalemu. Wakaanza safari. Kwa nini wanaanza safari? Wanajua kuna mfalme amezaliwa, wanaitwa wise men. Wanajua hawezi kuishi bila mfalme. Wanajua kitu ambacho wanahitaji katika maisha yao, katika mioyo yao ni mfalme. Wanataka waabudu mfalme. Utasoma Judges, mmoja asome Judges 17, Waamuzi 17, usitoke hapo katika Matthew 1. Waweza soma Waamuzi 17:6. Waamuzi 17:6. So Mungu anakuita we wise, we wise, we na hekima. Uwe na hekima kama hawa mamajusi. Uwe na hekima. Waliona nyota wakasema ile nyota ni ya mfalme. Wanajua hawezi kuishi bila mfalme. Israeli kulipokuwa hakuna mfalme, walienda katika njia zao. Wanasema kuna nyota pale. Wise men wanajua hawezi kuishi bila mfalme, wakaanza safari kwenda kwa mfalme, wamwabudu, wapate wokovu. Wapate wokovu. Wise. Unajua tuwezi kuishi na dhambi. Nyota imeonekana ya mfalme. Kwa nini tusiende kuabudu mfalme tupate kuhesabiwa haki? Wawe na mfalme ndani ya mioyo yao ambaye anaitwa Yesu Kristo. Unaweza soma hiyo tafadhali?
Kwa kitabu ni cha Waamuzi 17 mstari wake ni wa 6. Maandiko yanasema siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli.
Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli.
Kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Yeah, hakukuwa na mfalme Israeli na kila mmoja alifanya yale yaliyo mema machoni pake mwenyewe. Tutasoma Matthew.
Mathayo 2 mstari wa 2, wakiuliza,
Ama mamajusi wakiuliza,
yuko wapi huyo aliyezaliwa
yuko wapi huyo aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake ikitokea mashariki, nasi tumekuja kumwabudu.
Kwa maana tumeona nyota yake ikitokea mashariki, nasi tumekuja. Wamekuja kumwabudu huyu mfalme. Uko mahali hapo unaona hitaji sasa la kwamba huna mfalme, dhambi imekuwa ikikutawala. Na sasa mfalme, Mungu anaruhusu mfalme azaliwe. Kwa nini mfalme azaliwe? Kwa sababu ulimwengu hauna mfalme wa haki. Ulimwengu hauna mfalme wa amani. Mungu anaruhusu katika Mathayo 2 mstari wa kwanza na wa pili, mfalme ambaye ni Kristo Yesu azaliwe ili posha iregeshwe hapa. Kulipokuwa na mfalme, kila mmoja sasa itabidi afanye lililo sawa katika macho ya mfalme. Si kila mmoja anafanya sawa na macho yake, maana hakuna mfalme. So Mungu analeta mfalme. Unaweza kusoma hiyo Matthew 22:11.
Kitabu ni cha Mathayo 22 mstari wake wa 11. Lakini mfalme alipoingia ndani ili kuwaona wageni, akamwona mle mtu mmoja ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi. Mfalme akamuuliza, rafiki, uliingiaje humu bila vazi la harusi? Yule mtu hakuwa na la kusema.
Endelea.
Ndipo mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mkamtupe nje kwenye giza, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Yeah. Mfalme ako na mamlaka. Huyu mfalme ambaye anazaliwa ako na mamlaka. Mtu ambaye hana haki ya huyu mfalme, huyu mfalme anamchukua, anamuingiza mahali angakuwa atasaga meno na atachomeka milele. Huyu mfalme ako na mamlaka. Mtu ambaye hana mfalme ndani yake, hana haki ya ufalme ndani, anafaa unahitaji sasa. Manake huyu mfalme kile kitu ambacho anafanya ni kama una haki yake, hauna mfalme ndani ya moyo wake. Ile kazi anafanya, anasema huyu afungwe mikono na miguu, alafu atupe mahali kutakuwa na kilio na kusaga meno. Huyu mfalme kazi yake ni kutoa hukumu, vile tumeona huko nyuma. Kama kuna mfalme watu wanaishi maisha machafu, lakini mfalme akiwa, mfalme kazi yake ni kutoa hukumu. So Yesu akija duniani, Yesu anazaliwa kama mfalme ili afanye nini? Ili atoe hukumu. Yesu anazaliwa atoe hukumu. So nisikae nikiwa nasikia injili, nasikia furaha, tunajua next mtasikia hauna huyu mfalme atakuhukumu. Atakwambia mimi sikujui. Hauna vazi la harusi. Afungwe huyu mikono na miguu, atupwe, ateketee milele. Hivyo ndo Mungu anafanya pia. Hivyo ndo Mungu atakufanyia. So, yafaa 100% ugeuze moyo wako. Ujue kazi ya mfalme ni gani? Ni kutupa watu jehanamu. Na wewe si bora, mimi si bora. Huyu mfalme atakutupa. Na atafikiria wewe ni kitu ama mimi ni kitu. Sasa niangalie akizaliwa, niangalie anazaliwa ili nafsi yangu ipate kupona. Na nisingoje ngoje, nisiyume yumbe hapa. Niende haraka sana kwa uwezo wa Mungu kwa kazi ya huyu mfalme. Haraka sana. Yeye ndio ako na nguvu, yeye ndio ako na mamlaka ya kukuweka huru. Naweza angalia Mathayo 1:21. Kwa nini mfalme alizaliwa? Yesu anazaliwa kama mfalme, ni kwa nini Yesu Kristo anazaliwa? Mathayo 1:21, huyo mfalme kwa nini anazaliwa?
Mathayo 1:21, naye atamzaa mwana,
Naye atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamuita jina lake Yesu,
kwa maana
Maana yeye Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake
Kutoka kwa dhambi zao.
kutoka kwa dhambi zao. So huyu mfalme anazaliwa ili aje akuokoe, ili aniokoe, ili atuokoe kutoka kwa dhambi zetu. Unakumbuka venye dhambi iko na nguvu, ni mtu mwenye nguvu ambaye huwezi mfunga kamba, huwezi teka nyara bidhaa zake, silaha zake. So Mungu anaruhusu sasa mfalme azaliwe, mfalme ambaye atatoa hukumu. Mfalme azaliwe. Mfalme ni Yesu Kristo. Kwa nini Yesu Kristo anazaliwa? Yesu anazaliwa ili akuweke huru mbali na dhambi zako,
Amen.
ili nisiishi katika ulimwengu ambao hauna king. Mungu anatupatia mfalme. Mathayo 27 mstari wa 11. Inatambulika kabisa Kristo ndiyo mfalme. Yesu alipoingia pia Yerusalemu alianza kuimba Hosana, Hosana, mfalme, king. Unaweza
Mtawala akawauliza tena.
mtawala akawauliza tena
Mathayo 27 mstari wa 21.
mstari wa 11, 11.
Mathayo 27 mstari ni wa 11. Wakati huo Yesu akiwa amesimama mbele ya mtawala,
Wakati huo Yesu akiwa amesimama mbele ya mtawala, mtawala akamuuliza,
mtawala akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
Yesu akasema, wewe wasema hivyo.
Yesu akasema, wewe wasema hivyo. Anaambia wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Yesu anamwambia hivyo umesema ndivyo. Wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Yesu anamwambia venye umesema ndivyo. Mfalme wa Wayahudi. Kwa nini mfalme anazaliwa? Ili dhambi zako azichukue. Waweza angalia Yohana pia. Waweza angalia Yohana 12. Waweza anza 14.
Yohana 12 mstari wake wa 14.
Anza 12 ni sawa. Yohana 12:12.
Yohana 12 mstari wake wa 12. Siku iliyofuata umati mkubwa uliokuwa umekuja kwenye sikukuu walisikia kwamba Yesu angekuja Yerusalemu. Basi wakachukua matawi ya mitende wakatoka kwenda kumlaki, huku wakipaza sauti wakisema, Hosana, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana,
Hosana. Amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
amebarikiwa mfalme wa Israeli.
Amebarikiwa mfalme. Amebarikiwa mfalme wa Israeli. Endelea.
Yesu akamkuta mwanapunda akampanda kama ilivyoandikwa, usiogope ee binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepewa mwanapunda, amepanda mwanapunda.
Yes. Sema ambao usiogope, usiogope, tazama mfalme wako anakuja, ambaye jina lake ni Yesu Kristo. Anakuja kuondoa hiyo dhambi, anakuja kuondoa hayo maovu, anakuja kukuondoa katika utumwa wa dhambi. Huyu mfalme unaambia usiogope. Wakati ulikuwa unaishi bila mfalme, Mungu akaruhusu mfalme Yesu Kristo azaliwe. Ulikuwa unaishi njia zako, unatembea njia zako, unatembea njia zangu. Mungu anaruhusu mfalme azaliwe, ambao mfalme anaitwa Yesu Kristo. Yesu akiingia Yerusalemu, watu wanapaza sauti, huyu ndio mfalme. Yesu akiwa katika chumba cha kuchunguzwa, anaulizwa, huyu ndio mfalme wa Wayahudi? Anaambia, nyinyi mshasema yeye ndio mfalme. Kwa nini mfalme? Mathayo tumesoma 1:21, naye bikira atamzaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, kwa maana Yesu ndiye atakaye waokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Mfalme anazaliwa ili kusiwe no king katika moyo wako, kusiwe no king katika nafsi zako, kusiwe no king katika nafsi yangu, ili nifanye yale ambayo ni sawa katika macho yangu. Mungu anasema mfalme anazaliwa. Mamajusi wanaitwa wise kwa sababu walifikiria hatuwezi kuishi bila mfalme, wacha tupige safari mpaka Yerusalemu tumuinamie huyu mfalme, watoke na wokovu ndani yao, wawe na mfalme wa kiroho. Mungu anakuita uwe wise. Mwenye hekima yule anajenga nyumba yake katika mwamba. Mwamba ni Kristo, mwamba ni huyu mfalme. So mpaka hapo hakuna tashwishi kwamba Yesu si mfalme.
Lakini mpaka uwe very careful kwa sauti ya mfalme. Manake mfalme akikwambia kitu inafaa uwe very very uwe makini sana. Mungu anasema nini katika Romans 13? Romans 13:1. Unaweza kusoma tafadhali. So hiki kipindi tunaelekea sasa, tafadhali kwa makini sana. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya ndani ya moyo wako.
Warumi 13 mstari wa kwanza.
Warumi 13 mstari wa kwanza.
Kila mtu na atii mamlaka
Mungu anasema kila mtu atii mamlaka inayotawala.
inayotawala, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
nazo mamlaka zilizopo
Nazo mamlaka zilizopo zimewekwa na Mungu.
zimewekwa na Mungu.
Rejelea tena tafadhali.
Warumi 13 mstari wa kwanza.
Warumi 13 mstari ni wa kwanza.
Kila mtu na atii mamlaka
Mungu anasema, hii ni sauti ya Mungu. Mungu anasema kila mtu atii mamlaka inayotawala.
inayotawala, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka, mpaka hapo ni sawa, isiyotoka kwa Mungu. So kila mamlaka inatoka wapi? Inatoka kwa Mungu. Angalia Mathayo 28 mstari wa 10. Mathayo 28. Mungu anakuambia utii mamlaka ya huyu mfalme. Mathayo 28 mstari wa 18.
Mathayo,
28:18.
kitabu ni cha Mathayo 28 mstari wake wa 18. Yesu akawajia na kusema, nimepewa mamlaka yote
Yesu akawajia na kusema, Yesu anasema nimepewa. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani.
Warumi nasema 13 mstari wa kwanza, na kila mtu atii mamlaka inayotawala. Manake kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Yesu anasema katika Mathayo, huyu ndio mfalme. Anasema kwamba yeye ndio mfalme, kwamba sasa kila mmoja atii mamlaka yanayotoka kwa Mungu. Yesu anasema yeye amepewa hiyo mamlaka. Mungu amempa Yesu Kristo mamlaka. Mungu amesema utii mamlaka inayotawala, kwa sababu kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Yesu amepewa mamlaka. Yesu ni mfalme. Anakuambia sasa amepewa mamlaka juu mbinguni na chini duniani. Huyu ndio mfalme, na uamini ile kazi ambayo amekufanyia. Mungu anakuambia tii mamlaka. Yesu anasema mamlaka ambayo Mungu amekwambia umtii, Mungu amempatia yeye. So masikio yako na ya kiroho na macho yako ya kiroho na yangu na yetu yanafaa angalie huyu mfalme atatuambia nini. You are very keen. Limebarikiwa sikio linalosikia maonyo ya yule mfalme na kutii mamlaka yake. So huyu mfalme kabla aende msalabani, huyu mfalme alitoa amri. Huyu mfalme alitoa amri. Amri hii ni amri gani? Mathayo 4 mstari wa 17.
Kitabu cha Mathayo 4 mstari wake wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu ambaye ni mfalme, huyu mfalme ambaye amezaliwa kwa dhambi zetu, huyu mfalme alianza kuhubiri akisema, tubuni
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hii ni sauti ya mfalme. Hii ni sauti ya mfalme, anakuambia tubu. Mungu anakuambia tii mamlaka. Yesu anasema nimepewa mamlaka. Yesu mfalme anakuambia tubu. Hawezi kuondoa dhambi yako kama hujatubu. Utubu kila kitu ndani ya mawazo yako na moyo wako kwa uwezo wa neno ambalo ulikuwa ukilisikia. Utubu mpaka kutokuamini. Utubu mpaka kwani hizi siku zote nimekuwa nikisikia sauti ya mfalme na nimekuwa nikipuuza. Ugeuke kwa wazo hilo. Yesu anakuambia tubu mpaka hiyo kutokuamini. Mfalme mwenye mamlaka mbinguni na chini anakuambia tubu. Luka 13 mstari wa 3 na 5.
Kitabu ni cha Luka 13 mstari wake ni wa 3. La hasha,
Huyu mfalme anasema la hasha.
nyinyi nanyi msipotubu
Nyinyi nanyi, mfalme anasema nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia hivyo vivyo.
mtaangamia vivyo hivyo. Luka 13 mstari wa 5.
Luka 13 mstari wa 5, mfalme anasema nawaambia la hasha.
Nawaambia, la hasha, nyinyi nanyi
Nyinyi nanyi msipotubu wote mtaangamia, wote mtaangamia hivyo hivyo.
wote mtaangamia hivyo hivyo.
Huyu ni mfalme anasema hivi. Yesu amepewa mamlaka, mfalme anasema hivi. Sauti ya mfalme ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti ya mfalme. Mfalme anasikia kutoka kwa Mungu. Mfalme anasema kile cha Mungu. Yesu ni mfalme, ananiambia nitubu. Anakuambia usipotubu utaangamia. Kwa nini? Wale ambao watubu, Yesu haoshi dhambi zao na damu yake. Wale ambao watubu dhambi zao, hawatubu kutokuamini. Yesu anasema sioshi dhambi zako kwa sababu hujatubu, utaangamia. Mfalme akikwambia utubu, ako na mamlaka ya kukufanya utubu. Usianze kufikiria nitageuka vipi, amepewa mamlaka. Unaposikia unaposema Yesu, amina, nisaidie nitubu, kiri dhambi zako, geuka kutoka kwa hizo, atakupatia nguvu ya kushinda hizo dhambi, ya kugeuka kutoka kwa hizo dhambi. Na kwa hapo huyo mfalme ataziosha na damu yake mwenyewe. Ya mfalme anakuambia hivi. Mfalme. Marko 1 mstari wa 5, wa 14 na 15, mfalme bado anasisitiza.
Kitabu cha Marko 1 mstari wake ni wa 14 na 15. Baada ya Yohana kukamatwa
Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani, Yesu aliingia Galilaya.
na kutiwa gerezani, Yesu aliingia Galilaya, akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu
Yesu akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umewadia,
Yesu akisema, wakati mfalme anasema wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni.
ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini habari njema.
Mfalme anasema tubuni. Hili neno mfalme analirejelea, anarejelea, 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 lina maana, lina uzito. Ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya na kuziacha njia mbaya na kuzikiri mbele za Mungu na kuachana nazo, hata kutokuamini ambao umekuwa nayo. Mfalme anasema tubu, usipotubu utaangamia. Tubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu na kuamini. Tubu na kuamini. Ezekieli 18 mstari wa 10 na mstari wa 30. Kutubu ni nini, Karo? Huyu mfalme amesema tubu. Mfalme amesema tubu. Mfalme amesema tubu. David, kutubu ni nini?
Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30. Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, Mungu anasema nitawahukumu
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni
Tubuni. Mungu anasema tubuni, geukeni. Kutubu ni kugeuka
kutoka makosa yenu yote,
kutoka makosa yako yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote. 31.
Tupilieni mbali makosa yenu yote
Kutubu ni kutupilia mbali makosa yote, mpaka ya kutokuamini. Tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
mliyoyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe, ee nyumba ya Israeli?
Kwa nini ufe, e nyumba ya Israeli?
Kwa maana sifurahii kifo cha mtu awaye yote afaye katika uovu,
Kwa maana Mungu hafurahii kifo cha mtu yoyote ambaye anakufa katika uovu, katika dhambi zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 basi mkaishi.
Tubuni, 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 basi mukaishi. Hii ni sauti ya mfalme. Mungu ni mfalme pia. Huo ndio msingi ambao mfalme alianza kuhubiri Injili. Huo ndio msingi wa kile ambacho mfalme anaenda kumwaga damu yake juu. Mfalme amwagi damu yake mahali hakuna toba. Anaweka msingi, anakuambia geuka kwa njia zako. Geuka kutokuamini, wachana na njia mbaya. Alafu hapo ndo anajenga damu. So msingi ambao mfalme anatengeza kwanza ni wa toba. Ndio amwage damu yake juu. Kwa lugha nyingine, ili uelewe zaidi, unaweza elewa hivi tafadhali. Toba ni madhabahu mahali damu inamwagwa. Karo. Toba ni madhabahu mahali damu inamwagwa. Madhabahu ni mahali juu kumeinuliwa. Mtu kwanza huwa anatengeza madhabahu, sawa? Anatengeza madhabahu. Abraham kwanza alitengeza madhabahu, alafu juu akamweka Isaka. So toba ni madhabahu, Naieleza lakini si haiko kwa mtazamo wa kibibilia, lakini naieleza kutumia mifano ya Biblia ili uelewe zaidi umuhimu wa toba. Toba ni sawa na yale mawe ya madhabahu. Mtu ametengeza madhabahu alafu damu sasa, yule mnyama akichinjwa, hii damu ndio inamwagika kwa yale madhabahu. So Yesu akianza kuhubiri, mfalme akihubiri, hahubiri tu hivi. Huu mfano tumetumia ni anatengeza madhabahu kwanza, ndio maana anahubiri toba, anatengeza madhabahu. Toba ni madhabahu, alafu sasa pale Yesu achinjwe ndio damu imwagike. So bila madhabahu, bila toba, huyu mfalme Yesu amwagi damu yake. Kwa mtazamo wa kibibilia sasa, Yesu yuko na damu. Damu yake imepewa mamlaka ya kuosha dhambi zako, lakini hawezi kumwaga hiyo damu yake kwanza. Ndio maana anahubiri toba. Watu watubu dhambi wageuke kwa maovu, alafu wamwamini yeye, ndio damu yake iweze kuosha dhambi zako. Hivyo ndio mfalme anasema. Kwa nini damu ya Yesu Kristo haijakuosha? Ni kwa sababu toba haijakuwa ya kibibilia. Toba ikiwa tu ya kibibilia kwa uwezo wa Mungu, automatically tu mfalme ambaye ni Yesu anaosha dhambi zako na damu yake. So huyo mfalme akahubiri toba, akamwambia watu wageuke kutoka kwa njia zao mbaya. Huyo mfalme akachukua dhambi zako, Mungu akachukua makosa yako. Isaia 53, Isaia 53. Mungu akachukua kila makosa yako. Hapa tuwe makini Karo. Ulipozaliwa tu hivi, maandiko yanasema ulizaliwa na dhambi. Adam alipoasi tu pale bustanini mwa Edeni, hapo ndio tulipokea dhambi tukiwa kwa viuno vyake. Tangu tumboni sisi ni wenye dhambi. Zaburi 100, Zaburi 51 mstari wa 5. Tangu bustanini mwa Edeni mimi na wewe ni wenye dhambi 100%. Hatuna mfalme, no king. Sawa sawa. So Mungu akimleta huyu king ambaye ni Yesu Kristo, kuna kitu Mungu anaweka juu ya huyo mfalme. Isaya 53 mstari wa 6.
Kitabu cha Isaia 53 mstari wake ni wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
naye Bwana aliweka maovu yake, naye Bwana aliweka maovu yetu.
Naye Bwana aliweka juu yake
Bwana aliweka juu. Sawa, haya ni maovu yako tangu uzaliwe 0 years, 0 mpaka okay, tuseme hapo utaishi miaka 100. Sawa, utaishi miaka 100 mfano. So tangu uzaliwe 0 years, sawa sawa, 0 years una maovu. Maovu. 0 years una dhambi. Dhambi ni ile tumerithi kwa Adam, maovu ni yale tunatenda. Maandiko yanasema Mungu Karo, hii ni lifespan yako. Mungu anasema amechukua haya maovu yako from 0 years akaweka juu ya nani?
Yesu Mfalme.
Yes. Mfalme, king. King mwana kondoo ni sawa, mfalme. Mungu akachukua haya yote, yaani maovu yako na yangu yote. Mungu ameweka juu ya Yesu. Hiyo ndio Isaia. Unaona kwa ubao? Toka tumboni mpaka maisha yako yote, yaani utaishi hapa duniani. Maovu yako na dhambi yako. David, Mungu anasema amechukua Isaia 53 mstari wa 6 akaweka juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo. Yote maovu yako akaweka juu ya Yesu Kristo. Then unabaki na nini ndani ya moyo? Ubaki na hofu, ubaki na dhambi, kwa sababu zote Mungu ameziweka kwa mfalme huyu mwanakondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. So lazima uamini yale yote David, yale yote, yale yote, fikiria yale yote, hayo yote Mungu ameyachukua akaweka juu ya huyu mfalme ambaye ni Yesu Kristo, ya huyu mwanakondoo. Na hiyo ndio njia mfalme anakuweka huru. Next, tunaweza soma John 1:29. Hapo juu tumeandika maovu, maovu ni yale umeyatenda.
Na dhambi ni ile umerithi.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake
Bwana Mungu aliweka juu ya Yesu maovu yetu sisi sote.
maovu yetu sisi sote.
So maovu yetu yote Mungu amechukua ameweka juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo, huyu mfalme akachukua maovu yako. Kumbuka anapigana na dhambi, anapigana na maovu. Mwezi dhambi. Huyu mfalme amekuja, Mungu amechukua, Mungu amezichukua, Mungu anaweza maovu yako na dhambi zako. Mungu amezichukua, amechukua mtu mwenye nguvu. Mungu amemchukua akamweka juu ya Yesu Kristo. Yesu akamshikilia. Next. Yohana 1:29.
Yohana 1 mstari wake wa 29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia
Siku iliyofuata Yohana, angalia. Yohana akimwona Yesu akimjia. Yohana kuna kitu muhimu sana iko ndani ya moyo wake. Yohana akimwona Yesu, anaona huyu ni mwana-kondoo wa Mungu na huyu ndio mfalme. Yohana akibatiza, elewa, akiendelea kubatiza, akimwona Yesu haoni mtu wa kawaida. Hamuoni Yesu alafu anaendelea. Anamwona Yesu alafu Yohana anashangaa na hawa. Yohana ameona mtu ambaye si wa kawaida. Alafu Yohana anamwambia tazama. Attention ya Yohana yote, yani kile ambacho Yohana alikuwa anafanya kinawachwa kwanza. Anaambia angalieni, tazama mwana kondoo wa Mungu. Anaambia watu wote sasa wamtazame Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana asemi akiwa anabatiza, tazama mwana kondoo wa Mungu. Asemi kama anaongea. Yohana anaona huduma yake kubwa ni ya kuelekeza watu kwa nani? Yesu Kristo. Na sasa ile kazi amekuwa akiifanya, anamwona yule ambaye anakuja kuichukua hiyo dhambi. Yeye anafanya watu watubu kwa uwezo wa Mungu. Hiyo ndio huduma amepewa. Alafu sasa anaona yule ambaye hawezi kufungua hata viatu vyake. Yule ambaye sasa Yohana anamfanyia kazi, anamtengezea njia. Anamwona huyu hapa ashafika. Yohana anafurahia, anafurahia, anamwambia, "Tazameni." Yohana alikuwa sema tu hivi. Yohana amengoja, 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 Yesu amefika miaka 30. Sasa Yesu anakuja kubatizwa, Yohana anasema kweli ile kazi ambayo amekuwa akifanya, matunda yake sasa ni haya. Sasa naambia watu nyinyi sikizeni, mtazameni huyu, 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 maana dhambi zenu zote sasa zimewekwa kwake.
Amen.
Amina.
So hata nikisoma hii kitabu inafanya ni moyo wa Yohana. Yohana anasisitiza. Yohana amefanya kazi akiwaambia kunaye anakuja. Kazi kunaye anakuja. Kazi kunaye anakuja. Mimi si Kristo, mimi si Kristo. Hata kamba zake siwezi zifungua. Yohana anaelekeza. Alafu siku moja anamwona Yesu anakuja kubatizwa, amefika miaka 30. Yohana anafurahi katika moyo. Anasema furaha ya rafiki wa bwana harusi ni kufurahia wakati bwana harusi anamchukua bibi harusi. Yohana ni rafiki tu. Yesu ni bwana harusi, sisi ni bibi harusi. Yohana akimwona Yesu anafurahi, hafurahi tu, lakini anatoa tahadhari, anaambia watu, wewe tazameni sasa, yule ndio Yesu Kristo mwana-kondoo wa Mungu ambaye anachukua dhambi zenu.
Amen.
So watu wanamwangalia, wanamwamini, dhambi zao zinaondolewa. Wanamwangalia, wanamwamini, dhambi zao zinachukuliwa karo. Wakimwangalia Yesu na kumwamini, dhambi zao zinachukuliwa, dhambi zao zinachukuliwa, dhambi zao zinachukuliwa. Imani huja kwa kusikia, na chanzo cha imani ni kusikia.
Amen.
Na imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Hawaoni dhambi zao zikitoka, lakini wanawaambia yule ndo amezibeba sasa. Wakitoka hapo wanasema Yesu ndo amebeba dhambi zetu. Yohana ametubatiza kwa toba, Yesu amebeba dhambi zetu.
Amen.
Imani chanzo chake ni kile ambacho unakisikia. Na unachokisikia ukuwe na uhakika nacho kama kwamba Yesu amechukua dhambi zangu kweli. Hivyo ndio Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hiyo ndio sermon Yohana alikuwa anahubiri hapo akibatiza. Ni neno moja tu tunaliona, lakini tukiliangalia kwa undani, Yohana hakusema tu neno moja tu. Yohana alizidi kuwasisitizia. Alizidi kuwasisitiza. Maandiko yameandikwa kwa mnijibu watu waamini. Lakini naamini zaidi Yohana alisisitiza sana kuhusiana na watu wamwamini Yesu Kristo. Sana.
Akwambia hakuna njia nyingine, hakuna kondoo mwingine, hakuna mfalme mwingine isipokuwa yule Yesu Kristo. Sasa mtazame kwa imani, na usipomtazama mfalme anakuambia utakufa kwa hiyo dhambi yako. Utakufa kwa hiyo dhambi yako kwa sababu hakuna solution.
Amen.
Hakuna njia penye wewe utashughulikia hiyo dhambi yako. Dhambi lazima uiamini kwamba mfalme Yesu Kristo ameichukua ili usife katika hiyo dhambi.
Amen.
Mungu hataki kondoo mwingine. Mungu hataki mbuzi mwingine. Mungu amechoka na mbuzi na kondoo. Mungu hataki mfalme mwingine. Mungu anakuambia kama utamwamini Yesu Kristo, Karo ameondoka na dhambi yako na maovu yako, Mungu ameyaweka kwa huyu mfalme anaitwa Yesu Kristo. Yesu anakuambia utakufa naye. Iko kitabu gani hiyo? Yohana
Kama usipoamini mimi ndiye, utakufa kwa dhambi zako.
Oh, 8, Yohana 8:24.
8:24.
Usipoamini mimi ndiye, utakufa kwa dhambi zako.
Unaweza kusoma John 8:24.
Yohana 8 mstari wa 24. Niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu, kwa maana msipoamini ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Ya Yesu anasema utakufa katika dhambi zako usipoamini yeye ndiye. Yohana anakuambia tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yule ndio anaichukua. Ukimtazama tu kwa imani, dhambi yako inatolewa kwa imani na kuwa una dhambi. Unaweza kusikia furaha ndani ya moyo, unaweza kusikia pumziko ndani ya moyo, unaweza kushawishiwa kupitia neno kwamba umepata amani na Mungu. Unapomwangalia Yesu Kristo kwa imani, unamwangalia na dhambi yako inachukuliwa. Yesu anasema kama utamwamini basi utakufa kwa hizo dhambi zako. Kama utamwamini ameichukua. Siamini huyu mfalme ameichukua.
Msipoamini ya kwamba mimi ndiye,
Msipoamini kwamba yeye ndiye mwanakondoo, yeye ndiye mfalme wa Wayahudi
mtakufa katika dhambi zenu.
na wa ulimwengu mzima, mtakufa katika dhambi zenu. Maana hakuna sabuni inaweza kuosha hiyo dhambi. Hakuna magadi inaweza kuosha hiyo dhambi. Hakuna matendo mazuri inaweza kuosha hiyo dhambi ama ifinike. Isipokuwa tu mfalme, damu ya huyu mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Damu ya huyu mfalme ndio inaweza shughulikia. Hiyo ndio Mungu anakubali. Hiyo ndio sadaka ya wokovu wako. Hiyo ndio sadaka ya wokovu wangu. Hiyo ndio sadaka ya kufinika dhambi zako. Hiyo ndio sadaka Mungu akiangalia umeiamini kwa moyo, Mungu anapitisha upanga wake, hukumu inapita, jehanamu inapita, ziwa la moto inapita, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna damu ya mfalme. Hivyo ndio Mungu anasema.
Msipoamini ya kwamba mimi ndiye,
Msipoamini kwamba mimi ndiye,
mtakufa katika dhambi zenu.
mtakufa katika dhambi zenu.
Msipoamini kwamba mimi ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, mtakufa katika dhambi zenu.
Hivyo ndio Mungu anasema. So mpaka sasa hivi naamini Mungu amezungumza na wewe zaidi. So huyu mfalme akaenda msalabani. Angalia Luka. Nini nampeleka msalabani? Dhambi zako Karo ndio zinampeleka mfalme msalabani. Dhambi zangu, dhambi zako David, maovu yako David ndio anampeleka Yesu Kristo msalabani. So huyu mfalme akaenda msalabani. Unaweza soma Luka 23:38.
Kitabu ni cha Luka 3, Luka 23 mstari wake wa 38. Luka 23 mstari wake wa 38.
Yeah.
Kwenye msalaba juu ya kichwa chake
Angalia kwenye msalaba juu ya kichwa cha Yesu Kristo
kulikuwa na maandishi haya:
ilikuwa na maandishi haya,
huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Maandishi haya yalikuwa yameandikwa
Maandishi haya yalikuwa yameandikwa,
kwa lugha ya Kiyunani,
waliandika kwa lugha ya Kiyunani, alafu akaandika Kilatini, alafu akaandika Kiebrania.
Kilatini na Kiebrania.
Waliandika nini? Kwa nini wanaandika kwa lugha nyingi Karo? David, kwa nini wanaandika kwa lugha nyingi? Saa zingine kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tukifanya mahubiri kwa lugha ya Kiswahili ama tukifanya kwa lugha ya Kimombo, Roho wa Mungu anaona anasema hapana, hili lifanywe pia kwa lugha nyingine ili watu wengi waelewe. So iliandikwa kwa Kigreek, kwa Kilatini, kwa Kihebrew ili watu wengi wakipita pale waelewe.
Kwa nini iliandikwa kwa lugha nyingi? Ili Mlatina aelewe, Mgrika aelewe, Myahudi aelewe, ili watu wengi waelewe. Yaani iwe wazi kwa kila lugha kwamba huyu ambaye ni Yesu Kristo, yeye ndiyo mfalme wa Wayahudi. Yesu akizaliwa alikuja kama mfalme. Yesu akizaliwa alikuja kama mfalme. Tumeangalia tafadhali. Mariamu akiwa mjamzito, Mariamu amebeba mimba ya nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu yuko ndani. Yesu anaitwa mfalme kama. Yesu akizaliwa aliitwa king. Mamajusi wanakuja wanasema king wa Wayahudi. Kwa nini? Dhambi zako na zangu ziondolewe. Yesu akiwekwa msalabani, Yesu anaandikwa hapo kwa kichwa chake, huyu ndio king, mfalme. Inakuwa very clear. Alizaliwa kama mfalme achukue dhambi zako zote, na anakufa kama mfalme akilipa deni lako lote ya dhambi.
Amen.
Karo, David amka. Kwa nini anazaliwa kama mfalme? Kwa nini anazaliwa kama mfalme? Tumesoma Matthew 1:21. Naye bikira atapokea mimba, atazaa mwana, watamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye Yesu ndiye atakaye waokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Anazaliwa kama mfalme kuja kukuokoa wewe na mimi kutoka kwa dhambi zetu. Akiwa msalabani anakufa kama mfalme. Kwa nini? Mshahara wa dhambi yako na yangu ni mauti ya huyu mfalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme, huyu mfalme. Ndio maana wana mzigo andike kwa Latini, wana mzigo andike kwa Greek, wana mzigo andike kwa lugha ya Kiebrania. Kwa nini? Kwa sababu Mwibrania ajue mfalme ni Yesu Kristo na anakufa kulipa deni lake. Myahudi ajue hivyo, Mlatini ajue hivyo, Mwibrania ajue hivyo.
Latini.
Wewe watu wa mataifa pia, kwa uwezo wa Mungu injili ililetwa kwetu ili pia sisi tujue kwamba mfalme wa Wayahudi ambaye ni Yesu Kristo aliyekuwa msalabani na kifo chake, deni letu la dhambi limelipwa.
Amen.
Damu ya huyu mfalme, dhambi yako imeoshwa. Hii ndio kazi mfalme alinifanyia. Hii ndio kazi mfalme alikufanyia, na kutokuiamini ni kiburi. Utaiosha vipi dhambi yako? Wewe si mfalme, mimi si mfalme. Ili dhambi ishindwe inahitaji mfalme. Ili uletwe katika viungo vyako vyote viweze kuwekwa katika line, lazima kuwe na mfalme. Waisraeli walikuwa wanaanguka wakati hakuna mfalme, tumeona wanaanguka vibaya. Wewe si bora, mimi si bora zaidi ya Waisraeli. Kama sina mfalme mimi nitaanguka zaidi. Mfalme Yesu akikuwa msalabani anakufa kama mfalme. Warumi 8, samahani, Wakolosai, waweza soma hiyo kitabu alafu tusome Wakolosai, Luka 23 mstari wa 38.
Kitabu ni cha Luka 3 mstari wa 38. Kwenye msalaba juu ya kichwa chake
Kwenye msalaba juu ya kichwa cha Yesu Kristo
kulikuwa na maandishi haya:
kulikuwa na maandishi haya:
huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
huyu ndio mfalme wa Wayahudi.
Maandishi haya yalikuwa yameandikwa kwa lugha za Kiyunani,
Maandishi haya yalikuwa yameandikwa kwa lugha ya Kiyunani, lugha ya Kilatini na lugha ya Kiebrania.
Kilatini na Kiebrania.
Yesu hapo amevaa kofia ya kifalme. Yesu ndio amevaa kofia ya kifalme. Waisi wengine hawakuwa na kofia ya kifalme. Yesu amekuwa na kofia ya kifalme. Miba. Miba, kofia ya miba, laana zako. Ardhi ile ambayo itatoa miba na michongoma. Laana yako ya miba na michongoma, maana imetoka kwa ardhi, mimi na wewe. Ilikuwa imekuwa kwa kichwa cha Yesu Kristo. Yesu amezibeba. Huyu mfalme akafanyika laana karo. Akafanyika laana. Laana zako zote zimekuwa kwa mfalme. Laana. Ili wewe upate baraka. Ili upate baraka. Unafikiriaje? Wagalatia 3. Wagalatia 3:13.
Kitabu ni cha Wagalatia 3 mstari wake wa 13.
Wagalatia 3:13.
Kristo alitukomboa kutoka laana ya sheria
Huyu mfalme alikukomboa akiwa pale msalabani, anakukomboa, anakutoa katika laana ya sheria.
kwa kufanyika laana
Kwa kufanyika laana, alifanyika laana, mfalme alifanyika laana kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu. Kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa,
Amelaaniwa yeye
Amelaniwa, amelaniwa yeye angikwae juu ya mti.
aangikwaye juu ya mti.
Amelaniwa yule mtu ambaye alikuwa msalabani. Huyu mfalme akawa amelaniwa. Kwa nini? Dhambi zako na zangu zimewekwa kwake. Yeye akalaniwa, wewe na mimi tubarikiwe.
Amen.
Amelaniwa, mimi nibarikiwe. Ubarikiwe kwa nini? Kwanza kutolewa kutoka kwa dhambi, kugeuzwa kutoka kwa njia mbaya, na dhambi zako kufinikwa, dhambi zangu kustiriwa. Hizo ndio baraka karo. Na kuamini ile damu iliyotoka kwa huyu mfalme. Wakolosai 1 mstari wa 22.
Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake wa 22.
Naam.
Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi
Lakini sasa Mungu amekupatanisha, Mungu amewapatanisha nyinyi
kwa njia ya mwili wa Yesu Kristo
kwa njia ya mwili wa Yesu Kristo, kupitia mauti ya huyu mfalme, ili upelekwe mbele zake ukiwa mtakatifu bila dosari wala lawama.
kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama.
Kifo cha huyu mfalme ambaye anaitwa Yesu Kristo, Yesu kwa msalaba wake aliandika mfalme wa Wayahudi. Kifo cha huyu mfalme, kifo chake, kifo Karo, kifo David. Mungu anasema kimekufanya holy, kilikufanya mtakatifu mbele za Mungu. Mtakatifu ni hauna dhambi machoni pa Mungu kwa sababu ya mauti ya mfalme. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mfalme alilipa pale msalabani. Mfalme anapigana na ile jitu jikubwa ambalo linaitwa dhambi, jitu jikubwa ambalo linaitwa maovu, jitu jikubwa ambalo linaitwa ibilisi shetani. Anampiga kutoka katika moyo wako. Anapiga, Mungu anampiga Yesu Kristo dhambi zako na zangu kwa mwili wa Yesu Kristo mpaka Kristo anakufa. Yesu kwa kifo chake ndio dhambi zako zimelipwa. Yesu afe wewe uishi, Yesu afe mimi niishi. Yesu afanyike laana, ufanyike baraka. Mfalme hukuoshwa na damu ya mtu mwingine yoyote. Wewe ni mtumwa wa dhambi, hauna sei, sina sei. Lakini mfalme sasa kwa damu yake, kwa kifo chake anakununua. Anakununua. Sasa utakuwa na kazi, utakuwa na kazi. Utakuwa na kazi. Ni sawa na wewe ni mfungwa, slave, unatumikia watu, halafu mfalme amekuja, anataka kukununua, kukukomboa. Ashalipa pesa, unaambiwa wewe nenda. Wale ambao wanakutumikisha, slave master, wale mabwana wanaokutumikisha wanakuambia wewe ushanunuliwa, nenda. Na wewe bado uko hapo hapo. Ameninunua kweli? Kweli ameninunua. Uendelea kufanya kazi, uendelea kutengeneza matofali. Waambia kila yule si alinunuliwa, anafanya nini pale? Mfalme ashakulipia. Anakuambia twende. Wewe bado uko hapo. Nimenunuliwa kweli? Inawezekana. Wewe ndio uko na shida. Mfalme hana shida. Mfalme anataka uondoke katika hiyo kutokuamini, uamini mauti yake, damu yake. Mfalme alienda kuzimu, David. Karo, mfalme alienda kuzimu. Kwa nini alienda kuzimu? Alienda kuzimu ili nafsi yako na yangu iingie mbingu ya tatu. Yashuke chini, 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 mfalme chini. Hii kazi yote anamfanyia nani? Nani ametenda dhambi? Nani amefanya laana? Ni wewe na mimi. So mfalme hii kazi yote anakufanyia wewe. Na kwa nini uiamini? Waraka wa kwanza wa Petro. Tuko mbali kumaliza waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 18 na 19.
Waraka wa kwanza Petro 3 mstari wa 18. Kwa kuwa Kristo naye aliteswa mara moja tu kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili awalete nyinyi kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, lakini akafanywa hai katika roho. Baada ya kufanywa hai,
Kristo alifanywa hai katika roho. Akiwa msalabani, mwili wake ulikufa ili atulete sisi kwa Mungu. David, Yesu alikufa kwa mwili msalabani ili akulete wewe, anilete mimi kwa Mungu. So kifo chake ni mimi na wewe tusongezwe kwa Mungu. Alikufa kweli, mwili wako ukabaki msalabani, mwili wako ukachukuliwa na Joseph Arimathea, wakauweka, wakauzika. Maandiko yanasema alipokuwa amekufa kwa mwili, lakini roho ilienda wapi? 19
Baada ya kufanywa hai, alikwenda na kuzihubiria roho zilizokuwa kifungoni,
Baada ya kufanywa hai, Yesu alishuka chini kwenda kwa zile roho zilikuwa kifungoni. Hiki kifungo ni kifungo gani? Wakati wa Noa alipokuwa akihubiri, watu walikuwa wanaishi maisha machafu, Mungu akaleta gharika, akaosha hicho kizazi cha dhambi. Hicho kizazi chote kikashuka kifungoni ambao ni Jehanamu. So Yesu akiwa msalabani, mwili ulikufa, akizikwa mwili umekufa, lakini nafsi yake ilishuka mpaka vifungoni, kuzimu kwa hizi nafsi kuzihubiria Injili. Endelea.
roho hizo ambazo zamani hazikutii,
Roho hizo ambazo zamani hazikutii, roho hazikutii, ziko Jehanamu.
wakati ule uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja
Wakati ule uvumilivu wa Mungu ulikuwa ukingoja
katika siku za Noa, wakati wa kujenga safina, ambao watu wachache tu, yaani watu wanane, waliokolewa ili wasiangamie kwa gharika.
katika siku za Noa, wakati wa kujenga safina, ambao watu wachache tu, yani watu wanane waliokolewa ili wasiangamie kwa gharika. So hizi ni zile roho ziliasi. Jehanamu inaitwa kifungo. Ukifa hivi sasa bila Kristo ndani, waenda kwa hicho kifungo. Sasa hivi tukaa. Sasa hivi Dave, waingia katika hicho kifungo. Yesu aliingia mpaka huko kwa hicho kifungo. Kule wamefungwa hawakutii. Huko huko ndani Yesu Kristo aliwafuata. Akahubiria huko huko Injili. Yesu alishuka chini kabisa, chini kuzimu. Huko mahali ambapo wewe na mimi yastahili tuende huko. Yesu alishuka huko ili mimi na wewe tupae mbingu ya tatu. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 3 na 4, ili tupae mbingu ya tatu. Mbingu ziko tatu.
Nami najua kwamba
Nami najua kwamba mtu huyu kwamba ni katika mwili au ni nje ya mwili, mimi sijui, lakini Mungu ajua.
mtu huyu, kwamba ni katika mwili au nje ya mwili, mimi sijui, lakini Mungu ajua. Alinyakuliwa hadi paradiso.
Alinyakuliwa hadi paradiso.
Huko alisikia mambo yasiyoelezeka,
Huko paradiso alisikia mambo yasiyoelezeka,
mambo ambayo binadamu hana ruhusa ya kuyasimulia.
mambo ambayo binadamu hana ruhusa ya kuyasimulia. Rejelea tena.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 3. Nami najua ya kwamba mtu huyu, kwamba ni katika mwili au nje ya mwili, mimi sijui, lakini Mungu ajua. Alinyakuliwa hadi paradiso.
Alinyakuliwa hadi paradiso.
Huko alisikia mambo yasiyoelezeka.
Huko akisikia mambo yasiyoelezeka.
Huko alisikia mambo yasiyoelezeka, mambo ambayo binadamu hana ruhusa ya kuyasimulia.
Aiongei kuhusiana na mbingu ya tatu. Yako inasemaje Petro?
Wakorintho wangapi wa pili?
12 mstari wa 3.
12.
Wakorintho wa pili 12 mstari wake ni wa 3. Inasema hivi, inasema, nami najua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo hazijui mwanadamu.
Sawa. Biblia ya Kimombo inasema, and I knew such a man, whether in the body or out of the body, I cannot tell, God knoweth. Samani, waweza soma mstari wa pili. Samani, waweza soma mstari wa pili, hata tusikie mstari wa pili. Mstari wa pili ndio inaongea kuhusiana hiyo mbingu ya tatu. Anzia mstari wa pili wa Korintho 12 mstari wa pili.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 2. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mtu huyo alinyakuliwa juu, asante, mpaka mbingu ya tatu. Alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. So ukiona Yesu Kristo tumeangalia anashuka mpaka kuzimu katika waraka wa kwanza wa Petro 3:18 mpaka 20. David, Yesu anashuka mpaka kuzimu. Yesu alitoka msalabani, mwili wake unauawa, lakini nafsi yake inashuka kuzimu, chini kuzimu, ili nafsi yako hapa duniani, nafsi yako na yangu ipae mpaka mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Yesu anashuka chini kuzimu ili nafsi yako ipae mbingu ya kwanza, ipae mbingu ya pili, ipae mbingu ya tatu ambayo ni paradiso. Mahali ambapo Mungu anakaa. Huyu anaitwa mfalme. Yeye ashuke chini kuzimu, nafsi yako na yangu ishuke mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, ipae mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Huyu si mfalme wa kushikilia ile kazi ambayo amekufanyia kwa damu yake. Utakuwa na sababu gani ukisimama hiyo siku karo mbele ya kitabu na vitabu vya matendo, na huyo mfalme amekalia kiti chake cha hukumu? So siku ya tatu Yesu alifufuka ili uhesabiwe haki. Mfalme alifufuka ili uhesabiwe haki. Unaweza kusoma Warumi 4:25.
Kitabu ni cha Warumi 4 mstari wake wa 25. Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu alitolewa afe. Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu. Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zako.
naye alifufuliwa kutoka mauti
Naye alifufuliwa kutoka mauti. Alifufuliwa kutoka mauti huyu mfalme
ili tuhesabiwe haki.
ili tuhesabiwe haki, ili tuhesabiwe haki, ili uhesabiwe haki. Huyu mfalme aishi ndani ya moyo wako David, ili uhesabiwe haki aishi. Mathayo 26:28 inaongea kuhusiana na kazi ya damu ya huyu mfalme. Damu ya huyu mfalme. Kwa nini uende nyumbani ukiwa na dhambi kwa moyo? Kwa nini uende nyumbani ukiwa na maovu katika moyo? Na wakati umeona wazi hauna mfalme na Mungu ametuma mfalme amwage damu yake. Mathayo 26:28.
Kitabu ni cha Mathayo 26 mstari wake wa 28. Hii ndiyo damu yangu ya agano.
Huyu mfalme anasema hii, huyu mfalme anasema hii ndiyo damu yangu ya agano, damu yenye mamlaka. Mungu anakuambia tii mamlaka. Huyu mfalme anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Huyu mfalme anakuambia tii mamlaka. Mungu anakuambia tii mamlaka ya kazi ya damu ya huyu mfalme.
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Ukiingia jehanamu ni wewe sasa. Huyu mfalme tayari anakuambia hii ndiyo damu yangu ya agano, mamlaka amepewa yeye. Mungu anakuambia tii mamlaka ya huyu mfalme. Anakuambia ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kutoka kwa kichwa, mgongo, miguu, misuli, ubavu, ndani ya moyo, macho, uso. Damu yake ilimwagika tu. Na hii damu yote ikimwagika, anasema mfalme, hii ndio damu ya agano. Na unapoamini hiyo damu, damu yako inaondolewa. Utasema nini? Utasema maandiko gani kwa huyo mfalme kama? So acha tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, asante kwa neno lako. Mungu asante kwa damu ya mfalme ambaye ni Yesu Kristo Bwana. Mungu jitukuze Bwana. Bonyesha yote Bwana. Sana huyu mfalme aitwaye Kristo Yesu Bwana. Mungu nenda ukatende Bwana. Sehemu zile ambazo Bwana hazijaguswa nenda ukaziguse Bwana katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu nenda ukatende Bwana. Mungu tunaomba ushuhuda katika yale umeshiriki Bwana. Na ukaondoe wepesi Bwana. Na ukaondoe Bwana kusitasita katika mioyo Bwana. Nenda ukaondoe kila kitu ambacho kinazuia Bwana toba katika ukamilifu na imani katika Kristo Yesu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu tuhurumie, Mungu turehemu Bwana. Damu ya mfalme ambaye ni ya Kristo Yesu iliyomwagika pale msalabani Bwana.
Wacha ikaoshe kila dhambi, kila hatia Bwana, kila kunyanzi Bwana, kila doa Bwana, kila lawama Bwana katika mioyo ya wale ambao hawajapokea Kristo Bwana. Hii damu ya mfalme Bwana, saidia ikafanye kazi Bwana. Tupatie imani Bwana, upatie imani Bwana, itukuze mtakatifu wa Israeli. Na ni kwa jina lake Yesu Kristo leo hatujaomba, tunaomba mwombezi wetu zidi kutuombea. Tumeomba tukiamini. Amen. Seme neema. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now forever. Amen. Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, so we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power and glory forever and ever. So tukimalizia andiko la mwisho kabisa, Mungu amekuwa akinikumbusha baada ya Yesu Kristo kuondoa, baada ya Yesu Kristo kufufuka, Mungu anachukua mfalme Yesu. Wagalatia tafadhali 4 mstari wa 6. Kumbuka Yesu ndio mfalme, alafu anamweka kwa roho yako. So roho yako sasa inabeba mfalme. Hili ni andiko tukiomba, Mungu amenikumbusha na ni muhimu. Nikilinyamazia itakuwa hatari. So Wagalatia inaongea kuhusiana na huyu mfalme wa Galatia. Galatia 4 mstari wa 6. Unaweza kusoma, kumbuka Yesu ndio mfalme. Unaweza kusoma tafadhali.
Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu,
Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu.
Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Mungu amemtuma Roho wa mwanae. Mungu mwanae ni Yesu Kristo. Amemtuma Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Yesu Kristo ni yule mfalme akazaliwa. Mamajusi wakaja. Yesu Kristo ni yule mfalme aliyekuwa msalabani. Pilato akasema kuandikwe kwa Latin, Greek na Hebrew kwamba huyu ndio mfalme wa Wayahudi. Sasa roho yake Mungu anaituma kwa roho yako. Some.
Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe
Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu. Mungu amemtuma roho wa mwanawe mioyoni mwetu, anayelia Aba, yani Baba.
mioyoni mwetu, anayelia Aba, yaani Baba.
So Mungu anatuma roho ya nani? Yesu. Yesu. Yesu ni nani? Mfalme. So Mungu anatuma roho ya Yesu ndani ya moyo wako. Mungu anatuma roho ya Yesu Kristo ndani ya moyo wangu na mioyo yetu. Sasa tunakuwa Israeli yenye mfalme. Wakati kulikuwa hakuna mfalme, watu walikuwa wanafanya mambo yao. Lakini sasa kuna mfalme kama ambaye anaitwa Yesu Kristo ndani ya moyo. Sasa watu hawafanyi mambo yao, wanafanya yale mambo ambayo mfalme anataka yafanywe. Wale waliokoka kuna mfalme ndani ya roho zao aitwa Yesu Kristo. Huyo mfalme sasa ndo anawaongoza. So, natumai hayo ni yale ambayo Mungu amekusudia uyasikie na niyasikie.